Yes, bwana, tunazidi kusonga mbele na mzigo mtamu kweli kweli unaoitwa My Boss. Ni moja kati ya simulizi tamu kweli kweli, tamu haswa. Bwana, sasa nikukumbushe katika sehemu ya pili tulipoweza kuishia, kama utakuwa unakumbuka vizuri, ni pale ambapo huyu Stewart alikuwa anaeleza hisia zake ni kwa namna gani anampenda huyu bidada wa kuitwa Ndiana. Na tukumbuke hapo Stewart alikuwa anayezungumza hayo baada ya bidada Ndiana kujua ukweli ya kwamba huyu mwamba ameshapita pita baadhi ya mabinti, yani ameshatembea na baadhi ya mabinti wengi tu na amewaacha. Na inasemekana kwamba Stewart akisha kukula mara moja harudi mara ya pili. Sasa itakuwaje? Sasa hapo Stewart ndo akawa amemuita ofisini kwake huyu bidada wa kuitwa Ndiana, na akawa anamwambia, bwana sikiliza Ndiana, ndio ulioambiwa hayo ni kweli, mimi nilikuwa hivyo, lakini wale wanawake ndo walikuwa wananitaka mimi, mimi nilikuwa siwapendi, lakini kwako mimi nimefall in love, nimekupenda mazima, nimekupenda haswa. Mwamba alikuwa anabembeleza. Sasa nini kilichoweza kuendelea? Karibu sana katika huu mzigo kuitwa My Boss, ama unaweza kuita penzi la bosi. Bwana, yote kwa yote, bibi inaitwa Ankojay. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Baby Love. Hii ni Ankojay Simulizi. Karibu. Ndiana, wewe ni mtu pekee sana ambaye nimewahi kukutana naye kwenye maisha yangu. Umekuwa ni mtu wa thamani sana. Umekuwa ni mtu ambaye ni kama zawadi ya kushangaza katika maisha yangu. Nashindwa hata kumshukuru Mungu kwa kunibariki mimi kuwa na wewe. Najua kila kitu unachokifanya kwangu kinanifanya mimi nikupende tena na tena. Mimi nikiwa na wewe mara zote najisikia vizuri kwa sababu unanifanya nijisikie kupendwa na kuhitajika. Kumbato lako, mabusu, mguso yanajaza maisha yangu mapya ndani ya roho yangu. Asante kwa kuwa mtu mzuri sana kwangu. Umekuwa mtu mwema kwangu. Umekuwa ukinipenda na kunijali. Hapo msikilizaji, mimi nilikuwa namtazama tu vile Stewart anajisikia huzuni, maskini ya Mungu. Alikuwa ananishika kwa hisia. Yaani Stewart, unajua hata alisema ya kwamba aliambia Ndiana, utasikia mengi kunihusu mimi, ila wakati unayapa sikio, unaweza ukayapa sikio la moyo wako na akili zako mapenzi yangu, na kuomba usiniache Ndiana. Usiondoke kwa sababu siwezi kuishi bila wewe. Love is beautiful thing. Nyie, hivi mnajua mwanaume alikuwa anazungumza mpaka alianza kutokwa na machozi, akilia kwamba mimi nisiondoke kwenye maisha yake, nisimwache, ya kwamba ananipenda. Na alikuwa amekiri ukweli ya kwamba ndiyo ametembea na hawa wanawake, lakini mimi ndiye ananipenda, na alikiri ili nisiumie na watu watakayokuwa wanayasema kuhusu yeye. Unajua, kusema ule kweli, nilijikuta namuonea huruma sana Stewart. Nikajikuta kwanza namkumbatia. Hapo sasa wote tukawa tunalia. Yeye analia, mimi nalia. Nyie, mapenzi hata ukilia husikii maumivu, asikwambie mtu. Haswa ukilia kwa furaha. Akanitoa pale mwilini na kisha akaniambia, hutonifokea, hutonisema, hutoniuliza swali, si ndio? Jamani, nilijikuta tu natikisa kichwa kukataa kwamba sitafanya lolote, kwa maana ya kwamba tayari ameshasema yote. Oh. Kiukweli natamani hata kama ningekuwa nimechukua, yani kama vile nimerekodi video matukio yote muone huyu bosi wangu alikuwa anayefanya. Hata mimi mwenyewe nilichokuwa nakifanya nilikuwa na deka jamani, na bembelezo hadi raha. Natamani kama mngeona, sio kusikia hiki ambacho nawasimulia. Tulikumbatiana tena pale, na ubaya ni kwamba sisi wote tunapendana. Basi mabusu moto moto. Ila zaidi ya kwamba mwenzangu huyu ugonjwa wake kwangu ni mapenzi. Yaani ukimbusu tu anashindwa kujizuia kabisa. Hivi unajua kilichofuata pale? Tunapigana busu huku tunalia na kubembelezana. Mimi na my handsome boss, mwanaume wangu mzuri. Hata yale maneno ya dada yangu yalinipotea kabisa kichwani mwangu. Nilijikuta tena kwa mara ya tatu naliwa tena kwenye kochi. Baada ya hapo nikabebwa juu juu mpaka kwenye meza, na hata yeye mwenyewe pia alikuwa amesimama, alinibeba akanipiga kitu roho inapenda nyie.
Nami mikono yangu ikiwa imemkumbatia hivi kwa shingo yake. Tulipokuwa hoi tukajiweka sawa. Tukatazamana pale tukabaki tunacheka. Yeye anacheka, mimi nacheka. Kiukweli mimi nikaanza kuwa mlevi wa penzi la bosi wangu. Popote pale sisi sawa tu. Alitabasamu na kisha akasema, Toto, eti kukupenda ni haramu. Mimi nikamtazama afu nikatabasamu, nikamwambia haramu, tena haramu sana, dini hairuhusu. Hata penzi lako pia ni haramu, si ndio? Ni haramu, dini hairuhusu. Hapo bosi akanivuta akanikumbatia, akasema afadhali waniue, ila ni haramu, huwa ni vitamu. Basi tukajikuta tunacheka, kanibusu, mimi nikamwambia umeanza tena eh? Umeanza. Hapo bosi akacheka akasema, kwa ulivyonichosha, unajua sitaki hata ufanye nini. Unachokizungumza cha kweli? Kwanza haramu. Kiukweli tukajikuta tunacheka. Mimi nikamwambia, hivi unajua kwamba nasubiriwa na leo nawahi kutoka kwa ajili ya maandalizi ya kesho. Hata mimi nawahi kutoka, naenda kumsaidia Toto kwa ajili ya kuweza kujiandaa. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ukitoka fanya lile unaloweza. Kanisubiri pale kona ya kanisani. Mimi nakufuata hapo chap chap na kupeleka saluni. Saluni nzuri mama yangu. Sijui umenielewa? Hiyo saluni hata mamangu pia nilikuwa nampeleka hapo. Nataka wewe uende ukapendeza. Tunaenda wote huko saluni? Daya, hebu nenda. Ukileta ubishi kumbuka kwamba ubishi ni haramu. Aliponiambia hivyo nikajikuta nacheka pale, nikaanza kutoka. Wakati natoka tu kwenye ofisi yake, nikakutana na mfanyakazi mwingine mlangoni. Na yeye ndo alikuwa anaingia. Natamani ungemuona jinsi alivyokuwa ananitazama huyu mtu. Nikasema we usinitanie. Mimi nikarudi tena ndani kwa bosi. Nilipofika tu bosi akamuuliza yule dada, unahitaji nini? Yule dada akanitazama mimi eti jicho kali kweli kweli, kisha akasema, oh samahani, naomba kuzungumza na wewe. Bosi alinitazama na kisha akamwambia, mara ngapi nikwambie hili kwamba hapa sio sehemu ya kuja ovyo kila unapojisikia. Shida na malalamiko yenu nayapata kwa meneja. Nenda kamwambia matatizo yako, ndio kisha utaweza kujibiwa na meneja. Huyu dada kusema kweli naona alijisikia aibu sana. Akanitazama kwa haraka haraka kisha akatoka. Alipotoka mimi nikamuuliza, kwani ukafuata nini? Usijali bebe. Najua namna ya kuweza kumalizana na mambo madogo madogo kama hayo. Hapo mimi nilimkata jicho, alafu yeye akatabasamu. Akaniambia, bebe, kununa ni haramu wallahi nakwambia. Dini zote haikubali kitu kama hiko. Hapo mimi nikatabasamu tu kisha huyo nikatoka. Nilipotoka nilikwenda moja kwa moja kwa Joan, shoga yangu rafiki yangu. Joan aliponiona akaniambia, ndugu yangu, muda wote huo. Hapo mimi moyoni nasema ungejua mimi mwenzako nimetoka kuchangamsha damu huko, hata usingeniuliza maswali. Basi nikamwambia bwana Joan, nisamee kipenzi. Kuna maagizo ya bosi kwao nikatoka kabisa. Hapo ndo narudi na nina njaa hatari. Si unajua tena hata simu hatuna. Nikashindwa kukwambia rafiki yangu, pole bwana kwa kuchelewesha, nisamee. Nilipomwambia hivyo Joan akasema, mimi nishakula mwenzako, nimekubakishia. Kula basi haraka haraka tuondoke. Nikamwambia sawa. Basi wakati nataka kula kile chakula, yule dada ambaye nilikuwa nimekutana naye anaingia kwa bosi, akapita pale akasonya bonge la msonyo. Unajua mpaka shoga yangu Joan akashangaa, akaniambia we, yule kachanganyikiwa nini? Mimi nikamuuliza Joan, kwani vipi? Huyu dada na matatizo? Unajua hata mimi nimekutana naye muda ule anatoka kwa bosi. Basi alinitazama kwa jicho hilo hilo mpaka nikaogopa. Sasa nilipomwambia hivyo shoga yangu Joan, Joan alianza kucheka, alicheka vibaya mno. Akasema, ndugu yangu, hao ndo wanaohangaika waolewe na bosi. Upo? Kwanza bosi mwenye hacheki na wowote, hacheki na kima. Yeye akikupitia tu tayari hana tena time na wewe. Si bora watulie tu kama mimi hapa, sina mbele sina nyuma, nimejituliza zangu tu. Sasa Joan aliposema hilo neno, unajua mimi nilishtuka. Nikamuuliza, kwa hiyo hata wewe pia umeliwa na bosi? Ndugu yangu, kupata kazi sio rahisi hivyo kama unavyofikiria. Mtu mwenyewe anadharau kama nini. Unaweza enda naye room akaishia tu kukutazama tu. Ya nini mie?
Sasa Joan aliposema hivyo mimi nikacheka. Nikasema bwana okay, tuondoke. Nitakula tu nyumbani kwa sababu hata mood yenyewe ilikuwa imeshakata. Joan akaniambia, "He, yamekuwa hayo. Au wewe unampenda bosi ndugu yangu? Kama unampenda bora tu usahau hilo. Yule sijui hana moyo." Unajua nikacheka. Nikasema wewe Joan, mimi nitamwanzia wapi jamani? Na usikute naye pia na mke wake. Kwa nyie mnahangaika tu. Hapo nilijiongelesha hivyo, lakini moyoni kulikuwa kuna waka moto, sikwambie mtu. Yaani nachukia kusikia hayo maneno ya kwamba bosi amewakula. Sasa nitafanyaje? Na mtu kakiri, hata bosi mwenyewe kakiri mbele yangu. Nilichukia, ila moyoni nikawa nasema Mungu ndo anajua. Basi tulienda pale kuchukua simu na kubadilisha nguo. Nilipowasha tu simu, nilikutana na meseji zake. Meseji zimejipanga kweli kweli. Honey baby, honey bunny, honey potty, my sweet person, toto, kipenzi, Ndiana wangu. Hapo alikuwa amenitumia na maneno mengi. Maneno matamu kweli kweli. Mimi nikabaki nacheka tu. Na kisha ujumbe mwingine aliandika kwamba nisubiri nilipokuambia. Tunaenda saluni pamoja leo. Kiukweli siku hii, kusema ule ukweli, sikuwa na story nyingi na Joan. Basi tulipotoka tu tuliagana vizuri tu. Nilitembea mpaka hiyo sehemu aliyokuwa ameniambia. Nilimtumia ujumbe kwamba bwana mimi nipo hapo. Hakuchelewa, ndani ya muda mfupi tu aliweza kufika. Niliingia ndani ya gari na alinitazama na kisha akaniambia, unaonekana umenuna, kuna nini toto? Hivyo wewe mwanaume, kwani kazini umetembea na wanawake wangapi? Hapo bosi akasimamisha gari. Akaniambia, Ndiana, nilijua umenielewa. Nikajua imekwisha. Ina maana unataka nilie tena, si ndio? Mami, mimi ni mtu mzima ujue. Please, hebu nipatie muda. Ningekuwa sikupende, nisingekuwa nahangaika hivi. Please, hebu jiweke mbali na hayo mambo. Kama ni hivyo basi, ni bora ukaacha kazi. Niache kazi kivipi? Yani sijakuelewa. Unanipenda mimi? Hebu nisikilize kitu kimoja. Unatakiwa kunisikiliza mimi. Mimi nimeshasema nakupenda wewe peke yako. Ndiana. Abe. Unajua kwa nini napenda kukubusu? Hapana, sijui. Kwa sababu kila busu lako linaanzisha maisha mapya ndani ya moyo wangu. Mwili wote unasisimka na kuwa na furaha kwa sababu nakupenda sana Ndiana. Hebu tuachane nayo sasa, tuendelee na safari. Naona umesimamisha gari. Hapo bosi akatabasamu, akaweka na nyimbo zake mwenye za kawaida kwa mara ya kwanza tangu nitoke kwenye tumbo la mamangu. Naonaga tu kwa TV tu, ila sasa hivi yananitokea mimi mwenyewe katika maisha yangu. Nilishuka kwenye gari na bosi akashuka. Kapendeze mwenyewe, anavutia. Yaani hata kama ukisimama ukisema huyu ni mpenzi wangu, lazima upewe maua yako. Akanishika mkono, alinibebea na mpaka na pochi yangu. Nyie, unajua ile mpaka unapewa penzi mpaka unajisikia aibu, yaani mpaka najisikia aibu. Tulitembea mpaka saluni. Ile tunaingia tu, wadada wote wa saluni wakaacha pale walichokuwa wanakifanya, wakatutazama sisi. Kisha sasa bosi wangu aliita pale kwa sauti ya wote kusikika. Akasema, anti, nimekuletea mkweo leo, maana kila siku unanipigia kelele. Haya, huyu hapa anaitwa Ndiana, ni mke wangu mtarajiwa. Hapo huyo anti yake sasa kwanza akashangaa, akasema, wewe Stewart, usiniambie, unaona kama unanitania. Mbona huyu mwanamke ni mrembo hivi? Hebu nitambulishe vizuri bwana. Mwanaume wangu sasa mimi huyu boss alivyojiachia kwa raha zake. Si mwenzenu nilianza kutambulishwa pale. Alianza kwa kusema, auntie, she's my sweet person. Huh? Mimi namuitaga Toto. Auntie huyu sasa ndio roho yangu. Anatembea na roho yangu. Nampenda sana huyu mrembo anaitwa Ndiana. Ni mwanamke wa kipekee sana kwangu. Ndiana, huyu ni auntie yangu, rafiki kipenzi wa mama yangu.
Jamani, mimi hapo unajua sasa mpaka aibu. Wadada wengine sasa wanavyoshangaa, yani huko moyoni nasema Diana mie, mbona sijai kupendwa hivi? Zamani nilikuwa kama hawa wanaoshangaa shangaa. Leo hii mimi ndo natambulishwa. Basi nikasalimiana pale na anti kwa furaha sana, na kisha bosi wangu akaniambia, nakaa hapa nataka nione anavyopendeza. Naomba umtengeneze vizuri sana. Vyovyote vile, yani mradi tu apendeze. Toto, enjoy kipenzi. Jamani, unajua nikacheka. Akasema, bebe, kwani kukusubiri hapa ni haramu? Nikacheka nikasema ni haramu bebe, dini zote zinakataza. Basi bosi wangu akacheka akasema, Umoja wa Mataifa uingilie kati. Mimi nakusubiri kipenzi. Nyie watu wote walijikuta wanacheka pale salon. Wakaanza kunongenezana. Mimi na yeye tunatazamana hivi, tunakonyezana huku akiwa na pochi huko pembeni. Yaani yuko na pochi yangu ako nayo pembeni. Nyie mapenzi matamu mjue. Mimi Diana nawaambia ni mapenzi matamu. Basi tena anti mkwe tena kajua mimi ndo mkwe wake. Basi ananifurahia mwenyewe kufa hatari. Ananitengeneza pale nywele akiwa na furaha vibaya mno. Bosi wangu amekaa tu anachezea simu yake, hana hata habari. Wadada mule ndani ile saluni wanapiga tu story, wanamwangalia bosi wangu. Mimi basi hapo napata wivu, maana wasije kuniibia. Wasije kambeba njiwa wangu akapeperukia mbali huko. Nilipenda sana. Unajua kuna kule kupendana mpaka wewe mwenyewe sasa unajua wazi kwamba umependa. Basi nilipomaliza tu anti mkwe akasema, mkwe wangu umependeza mno. Yaani hapa sasa kila mawimbi yakivurugika, njoo tunakutengeneza mtindo mwingine. Hii wiki ni kama vile imetengenezwa maalum kwa ajili yako. Stewart unasemaje? Umemwona mwenzio? Bosi akatabasamu pale akasema, nimemwona anti, ni mzuri sana, amependeza sana, mmempendezesha sasa. Kweli bosi wangu akanisogelea na kisha akanishika pale mikono. Tulienda kukaa kwenye sofa pamoja. Akawa sasa ananishika nywele zangu huku ananiambia, baby, unajua hawa wadada wanaona wivu. Itakuwa hawapendwi hawa na mabwana zao. Mimi nikajikuta nacheka, akaniziba mdomo. Watu wanatutazama. Mimi nikamwambia, bwana, hivyo unajua wewe una akili. Diana, unajua kusema ule kweli wewe ni mzuri. Umependeza sana. Umependeza vibaya mno. Nashukuru sana. Auliza basi gharama ili niweze kulipia. Una matatizo wewe. Yaani nikusifie na bili ulipe wewe. Hii ni juu yangu. Mwanaume akikusifia, ahakikishe yeye ndiye anayegharamia. Yaani akikusifia umevaa nguo mpya, umependeza, viatu vipya ama chochote kile, na yeye hana tatizo lolote lile. Yupo tu kukuonea. Anakufanyia makusudi. Huyo ni mbinafsi. Bebe, lakini mwingine unajua kipato chake labda kidogo. Kipato kidogo? Mbona pia kuna vitu vidogo vidogo vya kuweza kunogesha penzi lao. Mfano bebe, Valentine kama hii leo, mtu hana hela ya kumtoa bibi wake out kwenda kufurahi, kwenda kutembea. Na Ankojay kama leo hivi ameachia simulizi siku ya Valentine Day. Unamnunulia tu bando mpenzi wako, anajiunga, anaingia Ankojay Simulizi, anaenjoy masimulizi. Sasa baby, nisiwe na hela hata ya kununulia vocha ukasikiliza masimulizi ya Ankojay kweli? Nishindwe jamani hata kukupeleka kwenda kula miogo ni masiala bwana. Una maneno Stewart. Kwa nini lakini jamani unakuwa hivyo? Lazima ulijue hili. Hata kama Valentine unashindwa kufanya vitu vikubwa vikubwa, mpenzi wako mnunulie bando enjoy simulizi. Hapo Stewart aliinuka na kisha alienda kwa anti yake. Walizungumza kidogo na kisha anti yake alinifuata akaniambia, kipenzi, sasa usiwaze kuhusu nywele wewe. Wewe njoo hapa kila siku, ukiona nywele zako hazifai njoo. Njoo hapa na utengeneze. Ushalipiwa kabisa bili. Na bili kisha mpenzi wako huyu analipa, hana shida huyo. Nikamtazama bosi wangu nikatabasamu. Na unajua tabasamu ile la kushangaa, jamani bili mwezi mzima. Sasa kipindi namshangaa bosi wangu akaniambia, utanishangaa tu toto, hutonikumbatia. Mimi nikacheka kwa aibu, nikamkumbatia, nikamwambia asante sana, Mungu akubariki. Basi alinishika pale mkono mpaka kwenye kioo. Sasa tulipofika kwenye kioo akaniambia, haya baby, jishaue basi kidogo. Na kuchukua video hapa, jishaue kidogo. Jamani, huyu mwanaume ana vituko yani. Unajua mpaka nikajikuta nacheka. Basi tukapigana pale picha tukiwa tumekumbatiana huku tunaonyeshana picha na video za hapa na pale, yani raha kwa kufa mtu. Tukamaliza pale basi nakwambia nikabebea ile pochi yangu tena. Tukamwaga pale anti huku akawa anasema msalimie mama zikiwa nyingi.
Nitakuja na vitu kama hivyo sijui na nini. Basi nikafungula mimi pale mlango toto mie, nikaingia ndani ya gari. Mimi mwenzenu ni kama vile nimepata dereva binafsi. Yaani napelekwa nyumbani na nimepata furaha ndani ya muda mchache jamani, asikwambie mtu. Huyu mwanaume amenifanya nifurahie mapenzi ndani ya muda mfupi sana. Hata wiki hatujamaliza, ila ananidekeza, ananijali na kunitunza. Ni kama yani tumejuana kwa muda mrefu sana. Ni kama vile tunajuana miaka na miaka. Amenifanya nimzoee na amenifanya nijihisi huru sana kwake. Nampenda, ila unaona aibu. Naona aibu kufunguka na ninahisi bado ni mapema sana. Basi mwenyewe kwa gari humo nilikuwa nina furaha sikwambia mtu, maana nilikuwa nasifiwa na kutaniwa tu. Huku naye alikuwa akijisifia kwamba katika wanaume wamepata wanawake wazuri, basi na yeye ni mmoja wapo. Tulifika mpaka mitaa karibu na nyumbani. Alisimamisha pale gari na baada ya hapo alinitazama na kisha akaniambia, Toto, nimesimamisha kukuambia kuwa jambo ambalo linaenda kutokea kesho ni jambo kubwa sana. Ni jambo ambalo sikumbuki kama katika hoteli yetu limewahi kutokea. Kwanza hoteli itakuwa iko busy kuanzia vyumba na hata upande wa chakula. Pesa zitaingia za kutosha na pia itatangazwa sana hoteli hii na tutapata watu wapya wengi sana. Yote haya ni kwa sababu yako. Natamani nikufanyie kila kitu kizuri. Sasa ndo uwezo sina. Nakuomba sana uwe makini leo. Ulale mapema na uamke mapema, maana wewe ndiye ambaye tunakutegemea. Najua utakuwa umetingwa sana mwezi huu wote. Nashindwa kusema nitakukumbuka sana, nitakumiss, ila sitaacha kukuona. Hilo kaa ukijua. Na pia usiku najua utakuwa unapata muda kidogo kwa ajili yangu, si ndio? Eti Toto. Hapo mimi nikamshika mkono nikamwambia, bwana, usinishukuru zaidi, kwanza inatosha. Kikubwa ni kuwa Mungu ametusaidia na tutafanikiwa. Sijawahi kufanya kazi kubwa kama hii, ila nakuahidi nitafanikiwa. Ila mi kuna kitu nakifikiria. Ni kitu gani huko? Kuhusu wageni wetu na sehemu za kulala. Najua mnalishughulikia sasa. Ila kumbuka mimi na wenzangu wawili tu ndio tunatakiwa kuweza kuwahudumia hawa wageni. Sasa kama hivi tunaishi mbali. Nafikiria. Vipi, umechoka sana? Mbona unapiga miayo jala? Hamna. Niko vizuri. Okay. Umewaza kama mimi Toto. Kusema ule ukweli, unajua tumeandaa chumba kwa ajili yenu mpaka kazi iweze kuisha. Kweli? Yeah. Si unajua kwamba nimetoroka kazini. Hapa natafutwa sana. Ila nikaona mpaka nikulete na kisha ndipo niweze kurudi. Pole. Asante sana. Haya. Mimi nikuache. Urudi kazini sasa. Narudi vipi sasa bila busu? Yaani wewe kunibusu ni mpaka kifo kinichukue, si ndio? Mjinga kweli wewe. Aya, sogea basi nikubusu. Kweli nikambusu kama anavyopenda na kisha nikashuka ndani ya hili gari. Basi nikawa natembea mimi mwenyewe. Najua kabisa nimependeza vibaya mno. Nywele nywele kweli. Tena nywele zenyewe za gharama. Yaani sitaki kuongea sana maana ulimwengu kupendwa hawajazoea. Na hata kama wakipendwa wanaogopa. Yaani mtu anapendwa mpaka anaogopa. Basi nikae kimya mimi. Ila tu kusema ule kweli nywele zilikuwa ni nzuri na za gharama. Na pia nywele zenyewe naweza nikasema hii sio za nchi lakini za nchi. Saluni yenyewe kwanza ndugu yangu, sio saluni hizi zetu hizi. Nimepelekwa saluni ya kishua. Basi natabasamu pale. Kila nikikumbuka wale wadada nimewaacha kule, natabasamu vile wanahangaika kututazama mimi na Stewart. Nilifika nyumbani, bahati mbaya palikuwa papo kimya sana. Hapakuwa na baba wala dadangu. Hivyo niliamua sasa kwenda tu chumbani kwangu. Nilipofika nikachukua pale kioo changu ambacho nacho pia nahitaji kuweza kununua kipya tu kusema ule kweli. Kioo ni cha shilingi 1000 na bado kimevunjika hovyo hovyo. Baada ya hapo kusema ule kweli nilikuwa na tabasamu tu. Ila nilikuwa nikikumbuka Joan yeye alikuwa amelala na mwanaume wangu. Yaani ndo nachoka kabisa, moyo wangu unaniuma vibaya mno. Natamani hata nisiwe na urafiki na Joan. Ila namkumbuka dadangu. Hata mwanaume wangu anasema ukweli.
Isije kanifanya mimi nikaanza kuchukia hii hoteli nzima. Sasa nilijikuta tu nasema hekima ni jambo la muhimu sana. Hekima. Kusema ule kweli nilikuwa nimechoka kusema ule kweli. Usingizi haukuniacha. Nikasinzia pale kitandani, nilikuja kushtushwa na dadangu Vanessa baada ya mimi kuweza tu kuamka. Dadangu alianza kusema, wacha we, wacha we mtoto. Dadangu Vanessa ananiambia hivyo. Sasa mimi kumbe wakati huo nilikuwa nimeshasahau kwamba nimependeza kichwani. Nikawa namshangaa tu. Nikamwambia, wewe dada vipi, kuna nini kwani? Hivi unajua kwamba umependeza mdogo wangu? Mdogo wangu nywele za gharama umetoa wapi? Nywele imenyoka hii, unajua Hapo ndo nikamtazama dada Vanessa na kujikuta nimeanza kucheka mwenyewe, tena kwa sauti nilicheka vibaya mno. Nikamwambia mambo ya shemeji yako. We, bosi wako huyo? Nikasema nani sasa? Nani tena kama sio yeye? Mdogo wangu inuka. Inuka twende sebuleni kwanza. Nimekuja na miguu ya kuku, utumbo na chips firigisi, najua unapenda, huwezi kukataa mdogo wangu. Nikasema nakaa vipi kwa mfano dada, twende. Dada alicheka vibaya mno. Akasema umbea wa leo hatari eh? Basi tulifika nyewe tukaa pale tunakula, namwambia basi dada yangu. Nikapelekwa saluni. Dada akasema we, ikawaje huko saluni? Basi mi dada Vanessa nikamwambia namna bosi wangu alivyonibebea pochi, alivyonitambulisha. Dada kusema ule kweli alikuwa anacheka mno. Dada Vanessa akaniambia sasa huo ndo utambulisho. Sio ile kukutana na huyu, sijui ndo mwenzangu, sijui nne, hayo mambo tutakagi. Maana angeweza kukutambulisha sijui huyu tunaimba kwaya wote, mara huyu sijui tupo kazini wote, amekutambulisha vizuri. Basi dada Vanessa alivyosema hivyo mimi nikawa nacheka. Nikamwambia dada, mbona kama vile una maneno mengi? Hivi unamkumbuka yule mjinga alivyokuwa ananifanya? Yaani tukienda mahali linasema oh, huyu mshikaji wangu anaitwa Ndeana. Unamkumbuka? Dada Vanessa hapo akasema, na mnaachaje kumkumbuka? Namkumbuka. Basi tukacheka mno. Nikamsimulia dada pia kuhusu yote yaliyonitokea na alivyonieleza, na kisha nikamwambia kusema ule ukweli dada, mimi nashindwa kujizuia. Nampenda sana boss, ila naogopa na mimi kuwa wazi kwake. Si ataniache eti dadangu. Mdogo wangu, unachokifanya wewe huo ni ubinafsi mdogo wangu. Unachokifanya ni mapenzi ya upande mmoja na yanauma na yanachosha. Fikiri ungekuwa wewe unafanya anavyokufanyia, alafu huwezi kusema hata nakupenda. Mdogo wangu, unaleta ubinafsi. Mwanaume anajitoa alafu unashindwa kuziweka hisia zako wazi kwake. Huoni kama unasababisha matatizo mdogo wangu? Na umekaa hapo unazungumzia wanawake wanavyohangaika wapate mahusiano kwa bosi wako. Mdogo wangu, kuna zaidi katika mapenzi. Mapenzi ni kujaliana, kupendana, kuelewana, kufurahiana, kuombana msamaha na mambo mengine kama hayo. Muoneshe hisia mwenzio na wewe kama unampenda, sio unajificha ficha. Kumbuka kuna wenzako wanapaparika huko, wanajisogeza kwa huyo mwanaume. Katika mapenzi mdogo wangu, kila dakika ina maana, kila sekunde ina maana. Unavyofanya hivi mwenzako anaumia. Ni vile tu hawezi kukwambia, na pengine kakupa muda kwamba labda zikifika wiki mbili, wiki tatu husemi chochote, kama unampenda au la, atakuacha. Mdogo wangu, unatakiwa kufurahia sasa. Kuachwa au kuolewa, hiyo ni mipango ya Mungu. Huwezi kusema kwamba sitamwambia mpenzi wangu namna nampenda, eti kwanza wewe sio mume wangu. Wewe unajuaje? Wewe furahia huu wakati ulionao, sio kwa ajili yake pekee, hata wewe pia utakuwa na furaha. Hata kama ukiachwa utakuwa una kitu cha kusema, na ukiolewa pia utasimulia namna pendo lenu lilivyo. Ndeana, kama unampenda leo, na wewe mwambie namna jinsi unavyompenda. Mwambie namna alivyokuwa umuhimu kwenye maisha yako. Utaona namna atakavyofurahia, na hapo ndo utajua namna gani alivyokuwa anatamani kusikia maneno kama hayo kutoka kwako. Dada, unajua una hekima sana dadangu Vanessa kwenye swala la mapenzi. Mungu akujalie upate mwanaume mzuri. Mdogo wangu, kwanza mimi sina papara, ni swala la muda tu. Hapo mimi nikatabasamu, na kisha dada Vanessa akaniambia tuendelee kula, huku akiwa akikumbushia eti kwamba huyu mshikaji wangu anaitwa Ndeana.
Basi tunacheka kweli kweli mpaka baba anaingia, alitukuta pale na hali hiyo ya furaha. Baba alikuwa na mfuko, alitushangaa akasema, wanangu nini kimetokea? Mbona mko mna furaha namna hiyo? Tukacheka tu pale. Tukamwambia bwana karibu baba. Karibu basi. Mimi hapa ndo nikainuka nikampokea mfuko. Baba akasema kuna zawadi zenu humo. Sasa sijui nimepatia. Mimi na dada Vanessa tukatazamana tukasema kwa pamoja, zawadi? Baba, zawadi gani tena? Fungueni ili mjione wenyewe. Basi tukafungua pale. Wow, wow. Baba alikuwa ametuletea viatu, sandals za chini chini. Tulifurahia sana na tukasema baba asante sana. Baba asante na tunakupenda. Baba alitabasamu tu, tulikumbatiana pale na baba yetu, naye alikuwa amefurahi kusema ule kweli. Akasema nimepita sehemu nikatamani. Sasa naona mmependeza. Kweli tukacheka. Kiuhalisia hivi viatu vilikuwa ni vya kawaida. Bei yake ni ndogo sana. Ila namna vimekuja kwetu, vimekuja na upendo. Pesa haiwezi kununua upendo. Na vipenda sana. Nilivyofurahia vibaya mno. Kusema ule kweli, baba alitushangaza na kitu kama hiki. Bosi alisema kwamba hata kama sio tajiri, kuna vitu tu vya hadhi yenu vinaleta furaha, ili mradi tu vimekuja na upendo, kama ambavyo dada kaniletea miguu ya kuku. Kumbe kila mmoja anaweza kufurahi kwa hadhi yake bila hata kuumia. Tulizike tuna hali zetu na kufurahia nini mazingira yanatupatia. Sasa bwana, babangu pia ujue hakupitwa na kupendezwa kwangu. Alinisifia akasema, mwanangu unaonekana kama bibi harusi leo. Mimi nikacheka. Hata dada Vanessa naye alicheka akasema, hata mwenyewe nimemwambia baba ujue, nimemwambia kapendeza leo. Basi nyumba ikawa na vicheko juu ya vicheko, furaha, na kisha nami nikawaeleza kuhusu kazi ambayo tunayokwenda kuianza siku ya kesho. Hakuna ambaye alinipinga kusema ule kweli. Familia yangu wote walinipa baraka zao, huku babangu akionekana ni mwenye furaha sana, akasema Mungu ambaye tunamuomba amejibu maombi. Kiukweli nilitabasamu, na kisha kama familia tuliongea pale hili na lile, huku baba akimuuliza kuhusu dada biashara yake. Dada naye alisema kwamba biashara yake inaendelea vizuri. Basi familia nzima tulifurahi. Mimi niliwahi kuingia chumbani. Dadangu Vanessa naye alinifuata akasema, sikiliza mdogo wangu, nimesahau kitu. Ingawa nakujua mdogo wangu huna marafiki, ila mweke mpenzi wako mbali na marafiki zako, wasimzoee. Wewe ndo mlinzi, weka mipaka kwa mume wako. Usije ukathubutu kujinadi kwa unayofanyiwa. Naamini kitu kizuri wao wenyewe wataona. Wewe kazi yako ni kupendwa na kupenda tu. Kikweli nilitabasamu, nilimkalisha dada kitandani nikamwambia dada asante sana dadangu. Dada miushauri wewe tena nakupenda dadangu. Ila dada mimi na kitu. Nataka dadangu uende hospitali ukaangalie hilo tumbo kwanza. Nilipewa pesa kidogo ya maandalizi. Nakupa 200,000, sawa dadangu? Nataka upone na usijitese kufanya kazi ngumu. Ukichoka acha. Pia pesa kidogo baba yetu apate dawa. Na mimi nikiwa niko kazini nikipata kidogo nakuwa natuma kwa ajili ya familia yetu, sawa dada? Hapo dadangu kwanza unajua alinishangaa. Alinikumbatia akaniambia, mdogo wangu una roho nzuri sana mdogo wangu. Wewe sio binafsi. Na pia unaipenda familia yako. Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukufungulia mdogo wangu. Sina neno, mimi nakupenda tu. Mimi nikamwambia kwa upole, Da Vanessa, huna sababu ya kulia kwa sababu jukumu la familia yetu ni letu pamoja. Wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo ndugu yangu. Ni kama mama. Dada nakupenda sana. Basi tulikumbatiana pale na mimi nilimpa pesa. Dada alifurahi sana, alifurahi mno. Niliona hilo. Basi dadangu pale alitoka chumbani na aliniacha mimi nikiwa nina amani sana moyoni. Nilishika pale simu yangu, sikuona ujumbe wote ule kutoka kwa bosi. Nikakumbuka yale maneno ya dada. Nikaona okay, ni heri na mimi sasa nifanyaje, nimuoneshe upendo. Sasa sijui ninafanya nini, ila nitazoea tu. Ndio, na mimi kwa mara ya kwanza huwezi amini, nilichukua simu yangu nikaanza pale kumwandikia ujumbe. Nilikuwa na mengi mno moyoni, ila siku hii nikamwambia Stewart, asante kwa kila kitu. Wewe ni mwanaume mzuri sana. Kueleza ninavyokupenda peke yake haitoshi. Ninatafuta kitu cha kuubebea upendo ambao ninao kwako, lakini nakosa kabisa. Mapenzi yangu kwako ni makubwa. Asante unanipenda nao unanijali.
Sina kitu cha kukupatia zaidi ya penzi langu la dhati na la kweli. Nakupenda sana Stewart wangu. Natamani kungekuwa kuna neno kubwa zaidi ya neno nakupenda, ila hakuna. Na sijui nifanye nini ujue namna gani nakupenda. Nakupenda sana. Unajua nilisoma ujumbe, nikasema Mungu wangu, sijui nimeweza kuuandika, sijui sasa nifanye nini, nifute nianze upya au nifanye nini? Nikautuma ule ujumbe, nikaweka simu yangu pembeni kwa sababu nilikuwa naona aibu. Yaani nawaza sijui ataupokeaje ule ujumbe. Basi mimi hapo nikaenda zangu kufanyaje, kuoga. Na niliporudi simu yangu nilikuta ikiita. Nikatazama, alikuwa ni bosi wangu. Unajua kwanza nilijikuta na tabasamu na kisha nikajisemea moyoni, my boss. Basi nikapokea. Bosi akaniambia, Diana, ni wewe umeandika ujumbe? Nikamwambia vipi, mbona sikuelewi? Unauliza kuhusu nini? Wewe umesema unanipenda, si ndio? Unanipenda sana. Umesema unanipenda. Unajua kwanza nikajikuta natabasamu. Kujibu kwa sauti ya chini sasa nashindwa. Nikamwambia ya, nakupenda sana. Diana, unanipenda kweli? Kama ambavyo mimi nakupenda. Bana, wewe umeniambia niwahi kulala leo ujue. Hebu acha utani Diana. Hapa serikali ingilie kati. Yaani nakuacha vipi ulale na ndio kwanza penzi limeanza upya? Ha, penzi limeanza upya. Unajua kwanza mimi nikajikuta nacheka. Ni kweli inaonekana alikuwa anasubiri kwa hamu sana siku hii iweze kutokea. Alifurahi sana na hata aliniruhusu nilale kwa maana ya kwamba kazi ya kesho unajua ni muhimu kwa maslahi ya hoteli yetu tunayofanyia kazi. Nilikuwa na tabasamu tu muda wote. Moyoni ni kama vile nimetoa mzigo mzito sana baada ya hili kuweza kutokea. Nina furaha sana. Ninakumbuka sana asubuhi hii. Niliamka pale nikajiandaa vizuri sana. Wakati natoka nilikutana na baba pamoja na dada pale nje. Babangu alinitania akisema, sasa ndo nakuona vizuri zaidi. Binti yangu umependeza sana. Unajua kwanza nilitabasamu na kisha baba akasema, dada yako amenielezea mwanangu. Mungu akubariki, uwe na moyo huo huo. Nikamwambia asante sana baba. Nafurahi kuona mnapendana. Nafurahi sana. Nashukuru baba. Ila kila kitu kitakuwa sawa. Nina furaha kuona mmoja kati ya familia hii anafanya kazi katika hoteli ya kifahari. Nimekuombea usiku wote mwanangu, ikawe heri kwako. Hapo kiukweli nilijikuta na tabasamu tu. Kila siku nanibariki babangu. Ina maana leo hutoshika kichwa changu? Njoo binti yangu. Kweli nilimsogelea pale, nikainama mbele yake na kisha akanibariki. Na dadangu pia naye alinibariki. Kiukweli nilifurahi sana na kisha hapo nikaondoka zangu. Nilifika katika geti la hoteli, wakati naingia simu yangu ikaita pale. Alikuwa ni boss na yeye aliniambia, Diana, kabla hujaingia ndani naomba njoo parking mara moja. Nataka kukuona. Mimi hujua nilishangaa. Nikasema tunaweza kweli kuonekana ujue? Mimi sijali nani ataona, kwa maana ya kwamba mwisho wa siku kila kitu kitakuwa kiko wazi. Hata hivyo kwa nini unajificha? Au una mwanaume wako hapa hotelini? Please hebu njoo. Unajua kwanza nilivuta pumzi yangu na kisha nikaelekea aliposema. Na baada ya kufika tu alinionyesha ishara na mimi nikamfuata. Alinifungulia pale mlango wa gari. Nilipoingia tu alinisalimia vizuri tu na kisha akaniambia, nakuomba geukia upande wangu. Nataka nione sura yako vizuri. Mimi nikatabasamu tu. Nakumbuka alichukua mkono wake akanishika kwenye uso wangu kwa upendo kabisa, huku akawa ananitazama usoni kwa utulivu na mahaba mazito mno. Akaniambia, Diana, unaweza tena kusema yale maneno ya jana nikiwa nakutazama. Unaweza kusema unanipenda sana ukiwa unanitazama. Unaweza kusema mimi ni mwanaume wa pekee kwako huku ukiwa unanitazama. Tafadhali Toto, niambie unanipenda. Na Nataka kuona midomo yako mizuri na laini yenye muonekano wa kupendeza ukiniambia namna gani jinsi unavyonipenda. Please, niambie baby. Nataka kusikia, nataka kukuona. Niangalie usoni na uniambie kwamba unanipenda. Please baby, nakuomba sana. Unajua mimi kwenye maisha yangu jamani sijawahi kuona mwanaume mtulivu namna hii. Anaongea maneno, yaani unasisimka mpaka unahisi labda unataka mpaka kujikojolea, yani mpaka haja ndogo inataka kukutoka kwa furaha. Nilijikuta namtizama machozi kwa mbali na nikasema huku nikimtazama usoni, tena kwa kumaanisha, nikamwambia yes, nakupenda sana Stewart. Nashindwa kujizuia hisia zangu kwako. Kila nikitaka nikae mbali na wewe, upendo unanizidi. You are so sweet, romantic, lovely. Wewe ni wa ajabu sana. Ni kama vile mapenzi yameumbwa kwa ajili yako. Unanifundisha kupenda. Nakupenda. Hapo alinitazama tu kwa hisia. Don't stop, usiache kuongea. Usiache kunipenda. Endelea kuongea. Diana, maneno yako yameumba kitu kipya moyoni mwangu. Maneno matamu yanatoka kwenye kinywa na moyo wa mwanamke mwenye heshima, mtulivu na mpole kama wewe. Wewe ni sababu mpya ya mwanaume kuishi maisha marefu. Diana, usiache kuniambia namna unanipenda ili niweze kuishi maisha marefu na kukupenda zaidi. Unatakiwa uumbe maisha mapya kwa kuniambia nakupenda kila siku. Nakupenda Diana. Nimefurahi sana na nakutakia kila lililo jema katika kazi yako. Mungu akubariki. Woi, nyie, kwanza nijua nilimtazama. Nikamwambia asante sana. Basi mimi naomba niende. Hapo my boss akanishika mkono akaniambia, Toto, si tulikubaliana uchoyo ni haramu? Nikamwambia ndio baby, dini hairuhusu, ni haramu. Sasa mbona unaninyima busu langu? Hoja nilicheka lakini nilimbusu na kisha nikatoka pale. Akaniambia nakupenda. Tena wakati hata sijafika hata mbali, akanitumia ujumbe akasema, Diana wangu, umependeza sana. Umependeza. Unajua mimi nilitazama nyuma nikacheka tu, kisha huyo nikaelekea sehemu ambayo mimi nahitajika kwenda. Basi niliingia ndani nikasalimia pale baadhi ya wafanyakazi wenzangu, wakawa wananitazama tu, wananipandisha wananishusha, wananipandisha wananishusha. Moyoni nikawa najiuliza tatizo ni nini, mbona hata sielewi. Basi ilibidi mimi nitulie tu, nimtafute shogangu Joan. Joan aliniambia ipo chumba cha kubadilishia nguo na vitu kama hivyo. Nikapanda mpaka sehemu ya kubadili nguo. Nilipofika tu kitu cha kwanza nikauliza, kuna nini jamani? Ninasalimia watu huko chini lakini hawanijibu, wananinyari tu. Shogangu Joan akanitazama. Yule dada mwingine akasema, vumilia tu shoga yetu, na itafika muda utazoea. Watu wamechukia, kwa nini wewe ndo usimamie hili na wakati kuna wakongwe hapa hawajapata hii nafasi? Kwanza hapo nikavuta pumzi, makubwa haya. Sasa mimi hapa kosa langu ni nini? Yule dada mwingine akasema hata sisi pia tumewaambia, badala yake wakaanza kutusema na sisi na vitu kama hivyo, yani maneno he. Nilivuta pumzi nikasema okay, ni sawa, hata hivyo hapa ni kazini. Kazi yetu ni kufanya kazi na kurudi nyumbani. Mahusiano mazuri ya wafanyakazi ni muhimu, ila hatuwezi kulazimisha tusipotakiwa, hatupaswi kukasirikiana, ila tu inachotakiwa ni kufanya tu kazi nzuri. Tuvae jamani, tukaanze kazi. Wanatakiwa kujifunza kutoka kwetu na sio kutulalamikia, kutununia, kutunyali, haina maana. Niliposema hivyo shoga yangu Joan alitabasamu tu akasema yeye sahihi kabisa shoga. Basi tukavaa pale, na baada ya muda ilikuja taarifa bosi anatuhitaji chumba cha dharura, na sisi tulitii. Na baada ya kufika mule, ile naingia tu, macho yetu yakagongana na kisha akatabasamu kiwiziwizi. Na kisha akawa ananitazama kwa kunikonyeza hivi. Wale ambao wenzangu na mimi wenye mahusiano kama haya watakuwa wanaelewa. Na mimi nikatabasamu ili mradi tu kumchanganya yani. Na kisha akacheka kidogo, si unajua tena kunogesha penzi letu eh? Basi bosi alitoa pale maelekezo yake, kikubwa ilikuwa ni kuhusu wageni, hivyo usafi, utulivu na mambo kama hayo. Basi ndio hivyo, alipomaliza macho yake yote yapo kwangu. Meneja naye alisema ya kwake, na kisha walipomaliza wengine wote waliondoka, akabaki pale meneja, bosi pamoja na sisi watatu.
Mimi nilikuwa namsikiliza tu huku tunakonyezana, na baada ya hapo sasa wakati natoka si akajichanganya akasema Toto, oh, sorry. Ndiana, all the best na timu yako. Unajua mimi nilishtuka na kisha nikazuga pale nikajibu asante sana boss. Na wengine pale wakajibu hivyo hivyo. Kisha Joan akanitazama akasema Toto. Mimi nikacheka. Nikasema yes. Dadangu aliyeniunganisha hapa anapenda kuniita hivyo, anapenda sana. Sasa na boss naye kazoea hivyo kutoka kwa dada. Hapo nikazugazuga hivyo. Meneja akatoa maelekezo pale na kisha akatuacha. Basi tukabaki tunacheka tu huku nikisifiwa kwamba mimi nifanya nimependeza kichwani, nywele za gharama na vitu kama hivyo. Huku akifikiria kwamba labda nimetoka familia nzuri, kumbe familia yangu inanitegemea, nipambane ili mambo yaende sawa. Chuki, wivu, majungu na vitu kama hivi havikosekani kazini. Kwa sababu nimepita pita mahali sehemu tofauti tofauti, basi ili mimi hata halinipi shida kabisa, yani halinisumbui mimi, watajua wao wenyewe, mimi napiga tu kazi. Wageni walianza kufika bwana, nasi tuliopokea pale. Wageni hawa walikuwa ni wengi mno, yani tofauti na ambavyo tulikuwa tunategemea. Kulikuwa kuna viongozi wa nchi, kulikuwa kuna watu wa mataifa mbalimbali. Tulifanya pale kazi sana hii siku. Tulifanya sana kazi. Nakumbuka kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 ndo mkutano wao ulikuwa unaisha. Basi wakati watu wanawatawanyika, nakumbuka niliitwa na huyu mtu mkubwa sana kwenye ule mkutano. Ni mmoja kati ya viongozi wakubwa sana. Alinisimamisha pale na akaniambia asante sana kwa huduma nzuri. Hakika sikuwaza kama Tanzania kuna huduma nzuri namna hii. Mimi nikatabasamu nikamwambia tu karibu sana, na sisi pia tunayo furaha kufanya kazi na nyinyi. Basi akatabasamu kisha akasema huu hautakuwa mwisho, tutafanya kazi pamoja na nitaleta na wengine. Mnastahili pongezi. Kiukweli mimi hapo nilitabasamu nikamwambia tunafurahi sana. Basi yule mtu akacheka akasema unaitwa nani mhudumu mrembo kuliko wote? Mimi nikacheka nikamwambia naitwa Ndiana, naitwa Ndiana. Oh wow, wow. Jina lako zuri kama wewe jinsi ulivyo. Unajua wewe ni mzuri sana. Natumai tutazunguka zaidi. Mimi naitwa Mr. Tarik. Here is my business card. Basi nikapokea ile business card yake, nikamwambia nashukuru sana, asante. Basi Mr. Tarik huyo akatabasamu akaanza kuondoka. Ila mimi nageuka tu nyuma, nibebe vitu vyangu. He, nakutana uso kwa uso na bosi. Kwanza bosi hakuwa na furaha. Mpaka mwenyewe nilishtukia nikaita bosi. Yaani unajua ile kitu cha kushtukiza eh? Bosi akanitazama akasema nifuate Ndiana. Hapo kwanza hana hata tabasamu, kudadeki kivumbi leo. Namna ambavyo alikuwa anatembea kwanza. Unajua mtu anatembea kishalishali, unajua huyu ana shali, yani mpaka mwenyewe nikawa naogopa. Alikuwa anaonekana amekasirika vibaya mno. Hata ofisini hatukufika kwa kweli. Alinivuta kwenye moja ya kona ambazo zipo ndani ya hii hotel. Akanitazama usoni, macho yake tayari yalishabadilika. Mimi nilikuwa nataka nimuulize wewe mwenzetu vipi kulikoni? Akaniwahi yeye kuzungumza. Tena kwenye unajua yule mtu anazungumza kwa sauti ya maumivu. Akaniambia, yule alikuwa anasemaje? Yule alikuwa anasemaje? Mimi nikasema nani tena? Hebu acha kunidanganya. Nimeona kila kitu anakupa mpaka na kadi yake. Niambie alikuwa anataka nini yule? Mimi kwanza nikajikuta nacheka. Nacheka, lakini bosi hata hacheki. Akaniambia unaona mimi nachekesha hapa? Oh, unaona mimi nachekesha? Unaona mimi Tom and Jerry, si ndio? Unaona mimi katuni? Unaona mimi mpumbavu, sina akili, si ndio? Ndiana, acha masiara. Mimi naumia roho ujue. Yaani anazungumza yuko serious. Jamani nilicheka. Nilicheka jamani. Yaani kumbe jamaa mbali na upendo wote huu ana wivu. Ana wivu. Na ukazo wake wote. Kumbe ana wivu. Story imenichekesha. Yaani nikajikuta nimecheka. Yeye kwanza hata hakucheka. Hakucheka kabisa. Yaani mimi yeye anazungumza, mimi nacheka vibaya mno. Akaniambia unaona sasa unazidi kunicheka. Unaona mimi mpumbavu, unaona mimi sina akili. Ndiye anaacha masiala, mimi naumia, mimi naumia roho. Sasa mwisho wa siku ikabidi aniache.
Akaenda kuegemeza kichwa ukutani hivi hadi. Mimi hapo nacheka vibaya mno. Nacheka. Kumbe jamaa mbali na upendo wote lakini anaona wivu. Basi taratibu nilitembea, nikaenda pale nikamkumbatia kwa nyuma. Nilimkumbatia kwa nyuma tena kwa nguvu tu. Na kichwa changu nikakilaza mgongoni kwake. Niliona pale naye anainuka. Akashika mikono yangu. Nikiwa niko mgongoni kwake, nikamuuliza, unafikiri kuna mtu labda anaweza kuja kuchukua nafasi yako kwenye moyo wangu? Au labda unahisi kuna mtu anaweza kaja akaiba upendo wangu kwako? Anaanzia wapi huyo mtu? Hakuna na haitakuja kuwezekana. Sababu nafsi iliyopo ndani ya moyo wangu ni moja tu. Ni moja pekee, nayo ni kwako wewe. Hakuna mtu mwingine anayestahili nafasi hii zaidi ya kwako. Stewart, labda hukunielewa. Nilisema nakupenda. Nasema tena nakupenda. Na nitaendelea kusema na kuimba neno hili mpaka pale utakapoweza kunielewa ya kwamba nakupenda. Hutakiwi kunikumbusha nakupenda Stewart, kwa sababu tayari nakumbuka mimi mwenyewe ya kwamba nakupenda sana. Wala hutakiwi kuweza kunifundisha kukupenda wewe. Mimi tayari nimeshafaulu somo hilo. Nakupenda sana Stewart. Ina maana hujui tu. Labda ni ngumu sana kunielewa, ila tambua ninachokuambia, ninakupenda. Ninachokipenda kutoka kwako ni moyo wako wa upendo ulioonyesha kwangu. Naupenda sana moyo wako Stewart. Napenda jinsi unavyojua kupenda na kunijali. Napenda sana. Vipi nawe kwani akitokea mwanamke mzuri kunizidi utanisaliti? Mimi nikusaliti wewe? Haiwezekani. Na hata hivyo Diana, mpenzi wangu, labda tu hujui. Mimi nikikusaliti basi ujue sikupendi. Hakuna bahati mbaya, kwa maana ya kwamba usaliti ni hatua. Watu wanaanzisha mazoea, wanazoeana na wanakusaliti. Ina maana katika hatua zote hizo hakuwa najua. Huu ndo ukweli ninaojua mimi, na nimejifunza kutoka kwa yale niliyoyapitia. Mtu anaposaliti mahusiano yake, ina maana kwamba kuna kitu hakijatimia ndani, na ndio maana anakitafuta kwa mwanamke au mwanaume mwingine. Mtu anayekusaliti hajakupenda vizuri bado. Anayekupenda kamwe hawezi kukusaliti. Mtu anayekupenda daima atakuwa na wewe, atakutetea, atakujali na mengineyo mengi tu. Haijalishi na pesa au hana. Mimi nakupenda sana, na Mungu atusaidie, nitakupenda milele. Sisi ni timu, hatupaswi kuweza kusalitiana. Tupendane, tutoshelezane na tujaliane. Tazama mahusiano mengi ya mwanamke na mwanaume waliosalitiana. Mkisameana tu mapenzi yanakosa nuru na amani na furaha. Na hii hufanya mtu kwa siri asaliti tena na tena. Nikikusaliti tu bebe na ukathibitisha hilo, ujue sikupendi. Hivyo haitakuja kutokea mimi niache kukupenda. Nakupenda sana Diana. Sijawahi kuwa hivi mimi. Ndo nakuwa kwako kwa sababu nakupenda. Kiukweli nilimsikiliza kwa makini sana bosi wangu. Nikamkumbatia. Na hata ilinifanya nikumbuke baadhi ya mahusiano yangu ya nyuma. Ni kweli nilikuwa na mpenzi, lakini tangu nimekuwa naye anaweza kulia hapa akiomba msamaha. Kiroho ngumu unamsamehe kwamba okay, harudi tena kosa, ila baada ya muda anarudia tena. Nilijikuta naumia kuona kumbe sikuwa napendwa. Yaani mimi nilikuwa najiona ndo mwenyewe, kumbe sivyo. Toto, mbona unalia? Vipi, umemkumbuka kijana wako wa zamani? Hapo mimi nikamtazama my boss, nikajikuta kama nataka nianze kusimulia kutokana na yale maelezo yake aliyokuwa ameniambia, lakini akaniziba mdomo akasema usiniambie kitu na wala sitaki kusikia kitu chochote. Ninachojua mimi ndio mwanaume wako wa kwanza, unanipenda sana tofauti na kwingine, si ndio Toto? Mimi nilimtazama na kutabasamu, kisha akaniambia, sio kwangu tu Diana, nataka nikwambie kitu cha maana. Wanaume asilimia kubwa ni wakorofi. Muogope sana mwanaume ambaye upo naye kwa mahusiano anaanza kukuuliza habari zako za zamani kuhusu mapenzi na kukuchimba mara kwa mara. Samahani, sikutaka kuweza kukukumbusha, ila unakumbuka nilivyokueleza mimi habari zangu nikiomba msamaha. Sasa yeye mwanaume anapenda kujihesabia haki sana. Ukimweleza habari kuhusu wanaume wako hata watatu tu, anakuwa anaingia kinyongo, anaanza kukushusha thamani na kukudharau, anaanza kukulinganisha na malaya. Hajui hata kama ulikuwa unakutana na wanaume gani. Ni kweli haijakaa poa mwanamke kuona idadi kubwa ya wanaume, lakini mimi huwa na wasifu kwa kuacha mahusiano ambayo hayana afya na kuhamia mahusiano mengine kutafuta furaha.
Ila wanaume wengi ni wakorofi na hao ni wale wale wa binafsi na hawana heshima wala adabu. Anaweza kuwa ni mkubwa lakini akili zikawa za kitoto. Ninachokijua, ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Ninachojua, ukimpenda mtu anzia ulipomkuta na hata ukijua kuhusu jina yake, basi ujipongeze kwamba umemtuliza. Bebe, waambie na wanawake wengine wasione raha kusimulia mambo yao yaliyowaumiza sana kwa wanaume mbalimbali, wakihisi ya kuwa ndio wataonewa huruma au ndio wataonekana wazuri. Hapana, sisi wanaume huwa hatueleweki. Bora aje kujua mwenyewe. Akikuuliza mwambie ulikuwa na maana, na ndio maana hukuwa na haja ya kusema, kwa sababu wewe na yeye ni wapya na safari yenu ni nzuri kuliko iliyopita. Tunaweza tukakutwa hapa. Hapo nikacheka, akaniambia kadi yule mwanaume yuko wapi? Kwanza hata sio handsome yule, atakuchosha tu bebe wangu. Lakini upoje wewe? Mbona tabia mbaya, muone wivu tu. Hapo akanikumbatia akasema wivu lazima toto. Ona ulivyokuwa chombo. Alafu unataka nisijisikie wivu? Si nitakuwa naumwa. Kwanza roho yangu unajua ilitoka ujue. Nilitamani nikamzibue pale alivyokuwa anaongea na wewe. Sema tu ndo vile ndo mteja ndafanyaje? Si unajua sasa mteja yote ni mpenzi. Mpenzi, kwa hiyo usiingilie kazini kwangu. Usinitanie wewe. Wewe unaona tu. Ila mimi kulinda mali yangu siwezi kuacha. Yaani wewe unajua kushuka kote kule mimi ni kukukumbuka tu. I really miss you. Hata mimi pia. Ila nimechoka sana. Unajua tumesimama tangu asubuhi. Natakiwa nikale kwanza. Okay, sawa kipenzi. Ila ndo hata busu kusema ule kweli. Hapo alinishika kiuno na kisha mikono ikashuka mpaka kwenye sehemu ya hips zangu. Kuna namna nzuri alikuwa anashika mwili wangu. Unajua nilimtazama usoni na kisha akawa anataka kunibusu. Ghafla hapo tukasikia hatua za mtu akiwa anakuja upande wetu. Haraka sana tukakimbia tukajificha chini ya ngazi. Tulijibanza huko huko. Yaani tukawa tunacheka kusema ule kweli. Yule mtu alipita na bosi akasema, ila unajua nini toto? Mimi kucheza michezo hii kweli? Kweli? Ah, sema nimekamatika. Kusema ule kweli, mimi sikutaka kupoteza muda. Mimi ndo kwanza nilianza kumbusu pale. Na ukupita muda sana simu yake ilianza kuita. Alipokea na alipomaliza akaniambia kwamba natakiwa ofisini haraka sana baadaye kipenzi changu baadaye. Mimi nikambusu na kweli ilianza kuondoka. Nikabaki tu pale mimi natabasamu. Hakika siku hii nilikuwa nimepata somo kuhusu mapenzi. Hata mimi mwenyewe sasa nakubali. Kwa nini mtu akusaliti? Kama wewe umsaliti, kwa nini yeye ameweza? Ukianza usaliti tu, mapenzi ndio yanakuwa yameisha. Kiukweli sikutaka kumkaribisha shetani karibu, maana Mr. Tarik kwanza alivyokuwa ananitazama na kuongea muda ule na alivyokuwa ananipatia ile business card yake, inaonyesha dhahiri shari alikuwa amenitamani. Unajua nilitupa ile kadi nikasema mimi nataka mpenzi huyo mmoja mzuri mwenye moyo mzuri, na yeye ni Stewart peke yake na sio mtu mwingine. Taratibu nilitembea na kisha nikarudi ukumbini. Nilikuta pale wageni wametawanyika na wasaidizi walikuwa wanapanga panga pale kwa ajili ya kesho. Tulipiga pale soga kidogo na Joan naye pia akaja akawa anasema kwamba nilikuwa nakutafuta wewe rafiki yangu. Twende bwana tukale, mimi nimechukua chakula. Nikamwambia kwa upole tu, nikamwambia asante sana kipenzi. Sasa wakati tunatembea tulipita mahali. Basi wakati tunapita kuna wasichana walikuwa wamekaa wanazungumza, walipotuona tu wote wakageuka kututazama. Nakumbuka sana walicheka kicheko cha ajabu mno. Unajua mimi mpaka moyo wangu uliniuma. Niliumia sana. Nakumbuka Joan alisema achana nao kipenzi. Ni vile tu wanakuonea wivu, huna sababu za kuweza kujisikia vibaya kwa sababu wewe ni bora kuliko hata wao. Wanatamani kuwa kama wewe ila hawawezi. Vumilia kipenzi, ndio mambo ya kazini hayo. Nilimtazama Joan na kisha nikabaki na tabasamu tu. Ingawa hili lilikuwa ni tabasamu feki kusema ule kweli. Feki kwa sababu mimi binadamu pia naumia na moyo. Natamani sehemu ya kazi iwe ni sehemu yenye uvumilivu, ila badala yake tena mambo ndo kama haya tena. Nilikuwa naumia sana. Nilimwambia Joan, watu wasipokusema, wasipokuonea wivu, wasipokusengenya, basi ujue huna unachokifanya duniani. Twende kipenzi.
Basi tulishikana pale mikono na taratibu tulielekea chumbani. Chumba ambacho ndicho tunacholala hapo mpaka hili swala liweze kufanyaje kuisha. Nilichoka sana kusema ule ukweli. Nilichoka na kazi vibaya mno. Tulipita sehemu, tulibadili pale mavazi, kuna namna tunafanya tu. Hapa mavazi yanakuwa yanaandaliwa kwa ajili ya kesho na mambo kama hayo. Sikuwasha hata simu. Tulienda mpaka huko chumbani na niliona ni heri nioge kwanza na ndio mambo mengine yafanya yaendelee. Ndio, nilioga nikala pale. Ilikuwa mida ya saa 1 hivi nikajilaza ili ninyoshe kidogo mgongo wangu, ila ndo nikalala moja kwa moja, huwezi amini. Nilikuja kushtuka mida ya saa 8 hivi za usiku. Saa 8 usiku ndo nimekuja kushtuka. Mimi hapo kitu cha kwanza nikawaza, namuwaza bibi wangu kwamba nimelala tu na jinsi alivyo itakuwa amenitafuta sana. Hivyo kitu cha kwanza nikiwa nimejilaza, nimegeukia upande mwingine nikawasha simu yangu. Yaani kama nilivyokuwa nimewaza na mnavyomjua bibi wangu, nilikutana pale na message nyingi vibaya mno. Bibi uko wapi? Washa simu, nimekumisi mwenzio. Bibi nataka kuondoka mimi. Ninalala vipi bila sijakuona? Yani message kama hivyo yani. Majina yote mazuri na mbwembwe zake zote. Mara tume message analia sana, aseme sijui Mr. Tariki, sijui kanipeperushe njwa wangu hivi na hivi. Yaani unajua nilikuwa nasoma hizi message, yani nacheka tu mimi mwenyewe. Ile ujumbe wa mwisho aliniambia sitalala mpaka uniambie unanipenda huu usiku. Yaani mwenzenu hata ile meme inayotembeaga ile ya kwamba ukitekwa mpenzi wako akikutafuta ndio umeokolewa. Mimi mwenzenu mnitoe huko. Maana nitatekwa kwa sekunde tu. Akiwa yuko busy sana nusu saa. Stewart hajawahi kuwa ametingwa kwangu. Na ikiwa hivyo ananiambia na huwa namuelewaga. Mimi nikamjibu I'm sorry jamani, Mr. Tariki haja kupeperusha njwa wako. Nilichoka sana nikajilaza, kwa bahati mbaya ndo nashtuka hapa saizi. Pumzika, kesho mapema nitakuja kukuona. Hapo hapo akanijibu, akaniambia toto usifanye hivyo tena kama. Usifanye hivyo, mimi nitaumia na kuambia utaniua. Kiukweli mimi nilicheka tu. Na kisha nikamjibu, ndo nitumie message zote hizo na simu kunipigia kama unanidai figo. Akaniambia muone huyo. Mimi nakudai penzi ndiye na kwanza huwezi amini nimekumisi eti. Kwani siwezi kuja kukuchukua hata nusu saa tu? Hapo nikacheka, unajua. Mara hii we jamaa jikaze kidogo basi. Bosi akacheka, akasema na nguvu hizo za kujikaza, una bahati tu nasinzia hapa sana my sweet person. Nikamwambia bwana mistake. Sasa unataka nini toto? Nataka honey pot. Ndiana wangu, asante sana, unajua nakupenda. Nakupenda pia. Sasa wakati namjibu hivyo nikawa nasikia sauti ya mtu analia. Ilibidi mimi niinuke pale kitandani kutazama vizuri, ndo naona huyu rafiki yangu Joan alikuwa amekaa chini kajikunja na analia kwa uchungu sana na kilio cha kwikwi. Mimi nikaita Joan. Joan. Joan alilia kwa uchungu akawa anasema Ndiana anateseka sana, nateseka mwenzako. Unajua kusema ule kweli niliuhisi uchungu wake. Ilibidi mimi nishuke pale kitandani nikaenda kumkumbatia. Nikamwambia wewe Joan, kama unalia lia sana. Lia mno uchungu wote ukuishi. Na kisha uniambie ni nini kinakusumbua, naweza nikawa hata njia mojawapo ama njia nyingine kuweza kukusaidia. Msikilizaji, natamani ungemuona jinsi alivyokuwa analia maskini ya Mungu. Alikuwa analia kwa uchungu sana na hata akawa anatokwa na jasho. Na mimi nilimkumbatia na kumfuta machozi yake. Ninakumbuka sana aliniita akisema, Ndiana, naomba uniahidi itakuwa kati yetu. Nikamuuliza ni kuahidi nini yani itakuwa kati yetu? Mbona sijakuelewa. Hapo rafiki yangu huyu Joan akanitazama. Kisha akasema, hapo analia kwa uchungu kwa sababu hakuweza hata kunyamaza. Akasema mimi sielewi nianzie wapi. Ila nilianza kuona tofauti baada ya kuwa mimi ni dada mkubwa na kuanza mambo ya mapenzi na kutafuta kazi yangu. Ndiana, mimi hapa hakuna mwanaume nalala naye akanirudia, hata kama alikuja na mapenzi namna gani. Nikivua tu nguo siku hiyo hiyo ananibadilikia, hanitaki tena. Tena bora hata hao ambao wanafanya mapenzi na mimi. Mfano bosi ndo hata aibu Ndiana, naona mpaka aibu. Alishia tu kunitazama tu na kisha aliniacha naye akaondoka. Ndiana, mimi mwenzako sijawahi kufanikiwa katika maisha yangu. Naweza kuwa nafanya kazi, napata pesa, napata sana tu pesa kama unavyojua kazi yetu, lakini pesa hizo hazikai. Na pesa zikikaa sifanyi kitu cha maana, na hiyo pia inapotea. Tangu nianze napambana mimi. Sasa najua ningekuwa na biashara yangu, ila wapi? Pesa mwisho wangu ni kulipa tu pango tu, zaidi ya hapo mimi sina cha maana. Nikawa najitahidi kufuatilia madarasa ya kutunza pesa, ila hayajawahi kuwezekana.
Mimi kwangu pesa haikai, sina hata kitu cha maana zaidi ya unavyoniona hivi. Wanaume nikikuhesabia umri huu ambao nimewahi kulala nao, ni ajabu huwezi kuamini. Ni wengi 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 mno. Ndiana, ninawaza hawa wanaume wamebeba nini kwangu? Hata wananiacha najiuliza ni mpaka sipati majibu. Mimi ni mama, ninaye mtoto mmoja. Miaka kadhaa nyuma kabla hii kazi nilikutana na mwanaume mmoja. Huyo ndiye mwanaume pekee ambaye nilala naye na hakuniacha. Nikabeba mpaka mimba yake. Hakutaka kabisa niteseke mwenyewe. Alinichukua kwa upendo na nikaanza kuishi pamoja naye. Ulikuwa ni muujiza sana. Nilifurahia sana maisha pamoja naye. Maisha yangu yalikuwa ni mazuri. Nilianza kupendeza zaidi na zaidi. Mwanaume alinipenda sana, alinijali, alinitunza, aliniamini sana. Ila huwezi kuamini Ndiana, mwezi mmoja tu kukaa naye, kila kitu chake kilianza kupokotika. Alifukuzwa kazi, alishiwa pesa. Mwanaume alikuwa ni wa kulia na kuhuzunika. Mimi nilikuwa hata nikimshauri vipi haiwezekani. Alikuwa anahangaika kutafuta kazi hapati. Na akianza hata biashara ndogo ndogo ambayo mimi nitamshikia mwenzangu haichukui hata muda inakufa. Alikuwa analia ya kwamba ana mkosi gani. Alikuwa analia kwa nini anapitia mambo hayo. Tulianza kucheka, tulianza kuchoka na hata kodi tena tulikuwa hatuwezi kulipa kabisa. Ilibidi tuwe tu nyumbani kwao huko mkoani. Nilikaa pale wiki tu, nakumbuka mama wa mpenzi wangu aliniita, alisema kwamba binti, sijawahi kukuchukia, ila nakuambia kwa sababu nataka maisha mazuri kwa kijana wangu. Nisikilize wewe binti, nimeshangaika kujua tatizo la mwanangu na nimejua tatizo ni nini. Mimi hapo nikamgeukia yule mama nikamuuliza, "Hey mama, tatizo ni nini?" Ndipo yule mama akaniambia, tatizo ni wewe. Tatizo ni wewe Joan, ili mwanangu arudi kwenye ubora wake. Kaa naye mbali kabisa na wala usikutane naye. Kama unampenda mwanangu mwache na maisha yake na wewe uishi maisha yako. Kivipi mama, mimi nampenda sana. Hata yeye pia anakupenda, ila kama wewe huwezi kuolewa. Kwani nikuulize, wewe si wanaume wanatembea na wewe na wanakuacha? Mama, umejuaje? Huyu ni kijana wangu, siwezi kukaa naona anapotea. Ina maana wewe humhurumii? Yeye ndo unamtegemea kutoka kwake. Leo hii anakaribia kuchanganyikiwa. Cha kukusaidia nisikilize, ni wewe kuondoka hapa na ukae ukijua ya kuwa nini mama? Niambie tafadhali. Ni ngumu sana, ila wacha nikwambie, wewe ni msichana mzuri sana, ila hutokuja kuolewa wala kufanikiwa na mwanaume yeyote atakayekuwa karibu yako hata kuja kufanikiwa kabisa. Kwa sababu mwanangu wewe una laana. Mwanangu wewe una vitu vya ajabu. Mimi sina mengi sana, ila rudi kwenu kabisa, kaulize nao watakwambia ukweli. Ila utahangaika sana kutafuta mchawi na vitu kama hivyo. Ila kwenye maisha yako mchawi ni laana za ukoo wenu na wala sio wewe tu. Fikiria, huenda hata wengine wapo hivyo. Nimeongea na mwenzako, hawezi kukwambia na mimi sina msaada mwingine. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Yaani sikuamini Ndiana. Baada ya kuhangaika kote, nimepata mwanaume wa kunistiri na mimba juu, afu naambiwa mimi ni laana niondoke pale. Kwamba eti ninampa mkosi, nampa nuksi, nampa balaa mtoto wao. Nikasema kwa uchungu, mama, naombeni mnisaidie. Nisaidie. Nitafanya nini sasa na hii mimba mimi? Nakuomba mama. Kuwepo kwako hapa ndio mabalaa yanaongezeka. Wewe hutufai bwana. Nenda ukapambane na matatizo yako huko. Chukua nauli hii hapa, kesho asubuhi uondoke. Ndiana, nililia sana. Nililia mno, na mbaya zaidi mwanaume sikumuona pale nyumbani. Kumbe karudi Dana hata hajaniaga. Mamake aliniambia kwamba mwenzio kashaondoka, wewe hapa utabaki na nani? Ondoka tu. Usiku ule ulikuwa ni mchungu sana kwangu. Ilinibidi niondoke. Niliondoka nikiwa na maumivu makali mno moyoni mwangu. Inawezekana vipi mimi kuwa na laana, mimi kuwa na mkosi, mimi nimebeba mabalaa? Ina maana mimi nina, yani, maana mimi na pepo ambalo lina filisi au nina kitu gani? Kiukweli ilikuwa ni mambo mageni kwangu. Nilisafiri mimi mpaka nyumbani. Nilifika nyumbani kwa mamangu, nikawa najiuliza sijui hata nielewa vipi. Ila babangu na mamangu wanaishi kila mtu kwake, ila hawajatengana. Yaani wanaishi hivyo tu, hata sisi hatuwaelewi, ila tu wanaishi hivyo. Na wakikaa pamoja hata mara moja ni ugomvi na matatizo kibao. Kwa mama atapika huku, anapeleka chakula, baba atalala huku, ataondoka. Ni ndoa ya ajabu ila ndo tumezoea, kwa maana kwamba hata sisi watoto tumekuwa hivyo hivyo, mara huku mara kule. Ndiana, Na kweli yapo mambo ambayo niliyawaza wakati nikiwa niko safarini. Ni kweli kabisa kwenye ukoo wangu hakuna mtu aliyefanikiwa na wala hakuna aliyeolewa. Hakuna kabisa. Mimi sitaki kuwa mmoja kati yao. Nakumbuka mama alinipokea, na alivyonipokea tu nilianza kulia kwa uchungu sana nikisema, mama ni wewe tu. Ni wewe unayeweza kuniambia ukweli wa maisha yangu. Kwa nini mimi nina kitu gani mama? Maisha yangu mbona haeleweki? Tafadhali mama naomba uniambie. Sasa pale mama alivuta pumzi akanitazama kisha akasema, hebu acha kulia mwanangu. Futa machozi yako na kuomba sana ufute machozi. Mimi nikamwambia mama, nitanyamaza ukisema ukweli tu. Mimi nimechoka kuwa laana, nimechoka kuhangaika. Tazama mama hali yangu, nataka na huyo mtoto pia aje kuishi maisha yangu. Nini kinaendelea mama? Mama, usiponiambia ukweli hutoniona tena kwako, hutoniona mimi. Sasa wakati nalia hivyo mama alivuta pumzi pale. Akaniambia, wewe huna cha kufanya mwanangu. Hii ndio hatima yetu wote. Hata mimi sikutaka haya ya wakute, ila ipo njia kwenye haya. Sikia mwanangu, mimi wakati nakutana babako sikujua kuhusu yeye sana, na kumbe familia yake ni watu wa mila na sadaka za kuzimu. Hapo ndipo mambo yalipoanza. Nimekuja kujua hilo tayari mimi ni mtu mzima. Mambo yangu yalipoanza kwenda tofauti kwa sababu nilipaswa kwenda njia moja na baba yenu. Nilikataa na tayari nyinyi ni wanangu, mlishazaliwa. Baba yenu akawa ananichukia sana na kuona naenda kinyume na yeye. Na yeye ndiye ambaye alisema yeyote atakayekataa kutumikia mizimu yao hatofanikiwa kwa lolote na amelaanika, wala hakuna mwanaume wa kuweza kumtamani. Mwanangu, unajua mimi sikulijali hilo. Nikasema mwanangu hawatatumikia mizimu. Lakini ulipofikisha miaka 18 walinifuata tena na kusema kwamba binti yangu mkubwa na ambaye ni wewe, mizimu ya kwenu imekuchagua kuwa kiongozi wa ibada hizo za kuzimu. Kwanza nikashtuka sana, mama unasemaje? Umri huu, miaka hii na mizimu wapi na wapi mama? Natamani nisingekutana baba yako mwanangu. Ameharibu maisha yangu. Na laani siku alioniona nami nikakubali. Miaka yangu yote mpaka uzee huu nahangaika kuvunja hizo roho za mizimu michafu juu yenu. Na ndio maana nilikuondoa, ila naona bado wanaendelea kukuandama. Mwanangu, hakuna zaidi ya kukataa roho hizi. Naomba usikae hapa. Wakikuona tu wataanza mambo yao. Jitahidi kesho uondoke hapa na kuomba sana mwanangu. Ndeana. Abe. Wewe acha tu, familia zina mambo sana Ndeana. Miaka yote hiyo sijawahi kujua mamangu ameteseka. Machozi yake yaliniuma. Naenda kwetu mamangu anaogopa hata nisionekane. Acha tu. Alinipa nauli usiku ule ule, nilitafuta pa kulala nikiwa na maumivu makali mno, nalia mno, na ndipo nikarudi Dar, nikaomba msaada kwa rafiki yangu, nikatafuta kazi, maisha yaliendelea nikiwa na mzigo mkubwa moyoni mwangu. Nilianza kwenda makanisa ya mitume na manabii. Sikuwahi kufanikiwa hata kidogo Ndeana. Sijui, labda sijui kuomba, ila naomba sana kusema ule ukweli. Baada ya miezi miwili tu nilikuja kusikia mwanaume wangu karudi kazini. Yaani yuko safi kabisa bila hata ya mimi. Unajua roho iliniuma sana Ndeana. Nililia sana. Sasa ningefanya nini zaidi tu ya kusubiri nijifungue? Nikapata pale mtoto wa kike mrembo kama mimi mama yake, ila bado hali haijanitoka. Baba mtoto wangu hajawahi kunitafuta hata kuulizia damu yake. Hakuna mwanaume anayenitaka baada ya kulala mimi. Yaani mwanaume akishanilala tu hanihitaji tena. Kuna muda hata hela ya ada ya mwanangu ya shilingi 30,000 tunashindwa. Nimechoka sana. Natamani kuvunja hizi roho. Natamani kuzivunja na laana itoke kwenye familia yangu, kwani hata wadogo zangu pia watakuja kupitia haya. Usiku naota ndoto za mizimu tu. Naota nipo naimba, nacheza kwenye mti mkubwa. Yaani naota ndoto mbaya mbaya mpaka huwa naogopa kulala usiku. Nalia, nateseka sana. Nimechoka sana mimi kusema ule kweli. Na mimi nataka kuwa kama wengine. Nataka wanaume waliokutana na mimi wajiondoe na laana zangu, pengine watahamishia kwa watoto wao mapenzi. Naogopa sana, unajua nimechoka, nimechoka Ndeana. Natamani kupiga hatua na mimi. Mbona nafanya kazi, napata pesa, sasa kwa nini haya yananikuta? Nimechoka kusema ule ukweli. Hapo rafiki yangu Joan alilia kwa uchungu mno. Akanikumbatia. Hakika dunia ina mambo mengi aisee. Na asilimia kubwa ya mambo hayo mlango wake ni mapenzi. Mungu wangu, asante mimi Ndeana na bahati kumbe. Basi nilimwacha Joan rafiki yangu huyo aliye. Baadaye nikambembeleza kisha nilimwambia Joan kwa utulivu mkubwa, nikamtazama usoni, nikamwambia sikiliza Joan.
Joan kipenzi, nisikilize, umelia sana. Sasa nyamaza. Kuna kitu kimoja mimi nataka kukwambia. Mimi sijui sana kuhusu Mungu, ila nampenda sana. Namna anafanya sana kazi zake. Tena natamani sana kumjua zaidi. Kama ulivyosema, umemuomba sana Mungu, umezunguka sana, lakini huoni mabadiliko. Ni kweli, na wala hata upasi kukata tamaa. Maombi ni akiba, amini hilo Joan. Na ndio maana kuna wakati Mungu anakufanyia jambo mpaka unashangaa uliomba lini. Kumbe una siku bwana, uliwaza tu na moyo wako na Mungu amefanya. Ni jambo moja tu Mungu hawezi kulifanya. Hawezi, jambo moja tu nalo ni kushindwa. Mungu hawezi shindwa. Sijui ukubwa wa tatizo lako mbele za wanadamu, ila mbele za Mungu hilo ni dogo mno. Mungu anakufungua. Mimi sijui sana mambo ya kimungu, lakini nikwambie tu ukweli. Niliona, lakini kwenye filamu. Unajua nini? Yule mhusika alikuwa na matatizo mengi, ila siku ile alijikuta akilitaja jina la Yesu mara nyingi vile awezavyo. Tunaweza kufanya na sisi kwa imani. Mwamini Mungu, amini kwamba Yesu atatembelea maisha yako. Tena usichoke, soma maandiko, majibu ya maswali yetu yote yapo huko. Siku hizi mitandao imerahisisha sana mambo. Maombi yapo kwenye mitandao siku hizi. Watumishi wa Mungu wapo kwenye mitandao siku hizi. Chagua tu wa kukuongoza na mimi nitakusaidia kutafuta. Unajua kwa nini nakwambia hayo? Jifunze kujiombea rafiki yangu. Omba we mwenyewe, ita jina lake zuri kwenye maisha yako. Kataa roho wachafu, vunja masanduku ya maagano. Vunja, toa sadaka, nenda kanisani kwako, wewe na Mungu wako, kwa imani yako. Huwezi ukaombewa tu kila siku tu. Na wewe jiombee. Omba, omba rafiki yangu. Na mimi ukienda kanisani utapewa tu na mwongozo mzuri sana wa kuweza kuomba. Vita hii kwa binadamu ni ngumu, ila mbele za Mungu ni rahisi sana. Wewe utakuwa wa kwanza kuolewa kwenye ukoo wako. Utakuwa wa kwanza kufanikiwa. Yaani usikate tamaa. Jipambanie na silaha yako ni maombi. Hapo ujue nilichukua simu yangu, nikaanza pale kumuonesha baadhi ya watumishi wa Mungu. Nikasema huyu ana maombi mazuri huyu. Yaani kesho ukitoka tu mapema nenda kanisani. Elezea kila kitu, utapata msaada mzuri sana. Hapo Joan alinikumbatia, alikuwa analia sana. Kwa pamoja tulianza kusali tukiwa tumeshikana mikono. Tulilia huko Joan nikimwambia kwamba arudie kusema, Yesu karibu kwangu, Yesu karibu kwangu, Yesu karibu kwangu. Kiukweli zilikuwa ni hisia chungu sana. Joan alikuwa anaumia mno. Hakika nilimwonea huruma kusema ule ukweli. Mpaka mimi napanda kitandani, Joan ilibaki akiita tu Mungu akaribie ndani ya moyo wake, tena kwa uchungu mno. Unajua msikilizaji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ipo sababu ya kusema asante Mungu umezaliwa kwa familia hiyo uliyokuwa umezaliwa sasa hivi. Kwa sababu zipo familia zina mengi magumu nyie. Zipo familia zina mila za ajabu. Zipo familia za kichawi, zipo familia za kishirikina. Yaani kila unapomvulia mtu nguo zako, msikilizaji, hebu fikiria nini unachoenda kukibeba kutoka kwa huyo mtu unayemvulia nguo? Kitu gani kitasafirishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine? Nataka kusema hivi, tusivue nguo ovyo. Kwa matamanio tu ya kibinadamu tunavua nguo ovyo. Tunakwenda kubeba nuksi za kulala na watu wengine ambao watakuja kuyaharibu maisha yetu. Tusali sana kwa kila tunachokifanya. Basi asubuhi bwana ilifika, rafiki yangu Joan aliamka na kisha akaniambia, rafiki yangu, asante kwa ya jana. Hakika leo nimeamka mwepesi hapa, leo tukimaliza tu kazi mapema nitaenda kanisani na kisha nitakwambia kinachoendelea. Umenitia moyo sana shoga yangu, mimi naanza upya, nitapambana kukataa vifungo vya familia hii na kupenda sana shoga yangu Ndeana. Mimi hapo nikatabasamu nikamwambia Joan, asante kipenzi. Pandisha imani yako na uamini kila jambo litakuwa liko sawa. Mbele ya Mungu hakuna kinachoshindikana. Basi kama kawaida mimi na bibi wangu tukawasiliana, namzungumzia bosi wangu hapo. Sisi tukawa tunaendelea na kazi. Kitu kimoja nataka kusema, mimi hii kazi nilikuwa naipenda sana. Ni moja ya ndoto ya kazi yangu. Nikiwa huku hata simu sasa nikawa naingia nayo sasa. Nikimaliza kazi nachukua video, napiga picha, naandika pale na ujumbe mzuri naweka mtandaoni. Na mimi mwenyewe pia nilikuwa najiweka na sare zangu ninavyopendeza, na rafiki yangu alinipiga picha, ila nilihakikisha simu haingilii kazi. Na kwa kuwa wakati huo tulikuwa tuna kazi hii kubwa, unajua sikutaka chochote kinipite. Yes, niliweza. Siku hii tulimaliza vizuri kabisa.
Usiku shoga yangu Joan alirudi na alikuwa na tabasamu. Joan akaniambia nimeongea na mchungaji. Kuna sadaka ninatakiwa kuweza kutoa na pia nimeongozwa maombi na ninatakiwa pia nianze kuhudhuria. Unajua huu uzuri wangu wote huu hata sionekani, kisa tu uchawi uchawi tu. Ndiana mimi nitafanikiwa na nitakukumbuka maisha yangu yote, maana sikuwa najua naanzia wapi, wewe ndio umenishauri. Joan alivyosema hivyo nilimkumbatia kwa furaha sana. Na kisha alikula pale akaoga, mimi nikawa nawasiliana tu na my boss, nacheka mwenyewe na tabasamu na vitu kama hivyo. Yani sielewi, penzi lishanikaba, penzi limenikolea, penzi nyanga nyanga. Penzi langu na bosi lilizidi kunoga, sikwambie mtu. Bosi alinipenda mno. Kumbe ule mwili bwana, niliwaambia mimi si mwembamba, sio mnene. Ule mwili bwana kumbe sio wangu mjue. Ile ngozi niliona nzuri, nayo wala haikuwa yangu. Sasa kule kupendwa na bosi, kujisikia raha na furaha, nilizidi kunawili. Nilizidi kuwa mzuri, nilizidi kupendeza, ngozi yangu ilizidi kuwaka kama taa. Hata Joan mwenye rafiki yangu ambaye alikuwa anaendelea na maombi ya kufutilia mbali mambo ya kimila, aliniambia, kaa shoga, kupendwa ni tiba ya matatizo mengi sana. Kupendwa raha sana. Alikuwa ananiambia Joan. Na kuna kipindi fulani bosi alikuwa anakuja kuja kule ukumbini. Basi tunagongana hivi macho, bosi anatabasamu tu. Mimi tena? Na hapo na anti yangu wa saluni. Nikawa naenda tena mpaka nikawa nimemzoea sasa. Na nikawa nimezidi kuwa mzuri na takata vibaya mno. Sasa wakati wanatoka yule Mr. Tarek alinifuata tena. Kwa maana nilikuwa nimemkwepa vibaya mno. Akanitazama na kisha akatabasamu akasema, hello beautiful. Unanikimbia, kwa nini unanikimbia? Mimi nikatabasamu. Akaniambia, mimi nilikupa namba lakini huja nitafuta, unajua vibaya hivyo bwana, usifanye hivyo. Mimi hapo nikatabasamu tu nikamwambia nilitengwa sana. Tumefurahi kuwa nanyi hapa. Sasa kabla sijajibu nikasikia Mr. Tarek anasema, oh, Mr. Stewart, niko na Ndiana hapa, hakika unawafanya kazi makini sana. Bosi wangu hapa alisogea huku mimi nikishangaa tu, ai, kumbe washatafutana wanajuana. Mr. Tarek pale aliendelea kunisifia mbele ya bosi wangu. Bosi wangu akawa ananitazama tu kwa jicho lile la kiwiziwizi, na kisha baada ya sifa zote zile yeye alinijibu, ndio maana nataka kumuoa huyo. He, unajua nilishtuka, hata Mr. Tarek naye pia alishtuka. Akauliza, are you Mr. Stewart, eh? Are you? Yes, she is beautiful, nampenda sana. Ni mpenzi wangu huyo. Anytime soon nitakupa mwaliko. Tuombee tu. Bosi wangu alisema hivyo kisha akanitazama, akatabasamu akaniambia, Pebe, asante kwa huduma nzuri sana. Wateja wetu wamefurahi sana. Mimi nikatabasamu tu, kisha Mr. Tarek kwa aibu akawa anajikanyaga kanyaga tu pale. Anasema, oh wow, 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 hey, hey, nice couple, hey, she's beautiful. Oh, hongera sana bwana. Hivi nawatakia kila jema bwana. Mimi nimefurahi bwana kusikia hivyo. Hapo bosi akatabasamu tu akamwambia, okay, nashukuru na naweza nikamchukua sasa, right? Yes, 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 no problem, mchukue. Hapo Mr. Tarek anaona lilimkoa kudadeki zake. Bosi wangu tena hapo muda wote yuko na tabasamu. Sasa msikilizaji, unajua natamani hapo walau hata ungeniona jinsi ambavyo nilikuwa natamani kucheka. Jamani, bosi wangu yana wivu. Ananipeperushia mimi madanga yangu inahusu. Basi nikawa namtazama anacheka tu. Sasa bosi akaniuliza, wewe unacheka nini? Kwa hiyo unaona sifa tu. Muone kwanza kichwa kile kama Mr. Tarek. Unapenda nini kwanza kutoka kwake? Au vile hana ndevu mimi na mimi ninyoe basi ndevu. Mbona unapenda kunichanganya wewe? Jamani nilicheka. Nilicheka. Alafu bosi mwenyewe hata hakujali. Alinishika mkono tukawa tunatembea haraka haraka kuelekea ofisini kwake. Nikasema kwa furaha, nikamwambia bwana taratibu bwana, utaniumiza. Mimi si unajua mimi mtoto laini laini sana. Hapo bosi akacheka akanisukumia ndani. Nilipoingia ofisini alikuja mbele yangu. Nikawa namuuliza nini sasa? Hivyo unajua mwanamke wangu ni mzuri kuliko hata wote. Sikia, mimi nataka nikushukuru leo. Kumbe kuna ndoto ambazo unaweza ukazishika. Nikamwambia ndoto unaweza kuzishika yani kivipi? Unajua Ulichokifanya kwa hii hoteli Diana, umefanya kitu kikubwa mno. Na kwa taarifa yako tumepata kazi nyingine nyingi tu kwa ajili ya hili la kwanza. Diana Toto, my special person. Nataka kwanza nikushukuru kwa kuwa ndoto. Ndoto ambayo ninaiota na sasa naweza kuishika. Nataka nikushukuru kwa kuwa umenifundisha kuwa kuna watu wazuri kwenye dunia, wenye moyo mzuri, mapenzi ya dhati, wapole, watulivu, wenye akili na hekima kama wewe Diana. Asante kunifanya niamini kwamba mapenzi ya kweli na ya dhati yako, na ni kweli kuna malaika duniani wanaoishi kama binadamu. Diana, wewe ni mzuri sana kwangu. Yes, love is a beautiful thing in the world. Nakupenda. Wow. Unajua kwanza nikamtazama kwa upendo, nikamuuliza, kuna ule msemo unaosemaga, unasema when two souls understanding each other, when two souls understanding each other, everything becomes sweet. Yaani hapo alikuwa amemaanisha nafasi mbili eti nafasi. Jamani, nishazoea Kiingereza mpaka Kiswahili na sahau. Yaani hivi nafsi mbili zikielewana, kila kitu kinakuwa kizuri. Unajua mpaka mimi nikatabasamu na yeye akaniambia I love you. I love what we have together. Nyie nikatabasamu tu akanibusu na kisha nikasema nakupenda. Mr. Tariki kidogo aliye. Hawezi kukupata kudadeki zake. Unajua wewe ni wangu tu. Jamani nikacheka, mara simu yangu ikaita. Haraka nikaitoa, alikuwa ni dada Vanessa. Nikasema huyu kanimisi huyu, nimwambia leo narudi. Nikapokea pale. Kwa bahati mbaya bwana, nilipopokea dadangu alikuwa analia sana. Alilia kwa uchungu akisema kwamba Diana, baba, baba, baba ameanguka, njoo haraka, anaumwa sana, nampeleka hospitali, njoo tusaidiane mdogo wangu. Hii kwanza pale pale nilijikuta natetemeka, nikaachia mpaka simu ikaanguka. Bosi akanitazama akauliza, Toto, nini tatizo wewe? Nini shida? Nikasema babangu. Hapo sasa mimi natokwa na machozi. Akaniambia kwa hofu, hebu tangulia, tangulia, tangulia tunapokutana, nakuja sasa hivi. Relax baby, relax mpenzi wangu, relax. Lakini kusema ukweli huko kurelax kwenye naweza, sikuweza hata kurelax. Sikuweza hata kumjibu bosi wangu. Hata simu yangu niliacha pale pale. Nilianza kukimbia kuelekea mahali ambapo tunapobadili nguo. Ilikuwa iko hivyo. Nilipofika katika kile chumba nilikutana na Joan, pia naye alikuwa anabadilisha nguo. Namna muonekano wangu jinsi ulivyokuwa, aliponiona tu kwanza alipata hofu Joan. Akaniuliza, kuna nini kwani shoga yangu Diana, mbona uko hivyo? Nilimtazama tu Joan nikawa nabadilisha nguo. Nikamwambia dada ameniambia kwamba babangu anaumwa sana. Hey, basi kwa kuwa na mimi ndo natoka, basi naomba tuongozane nikusindikize. Huonekani kuwa sawa. Nikamwambia asante kipenzi, ila acha tu niende nikaone kwanza hali, afikisha tutawasiliana. Nakumbuka Joan alivuta pale bahasha na kisha akanipatia akasema, meneja ametupatia kila mmoja bahasha yake kwa kazi ambayo tumeifanya, pia mapumziko ya siku 3. Nikamwambia nashukuru sana, asante sana Joan, basi kwa heri, tutawasiliana. Kwa pale nikatoka mbio mbio mpaka sehemu ambayo bosi alikuwa ameniambia nini tukutane. Nilipofika pale yeye pia hakuchelewa sana, alifika haraka sana, alinifungulia pale mlango wa gari nikaingia. Akanitazama kwa huruma na kisha akanipatia simu yangu ambayo tayari kwanza ilikuwa imeshavunjika. Akaniambia mpigie dada, anakutafuta sana. Nilipokea simu ya dada muda huo kwa sababu naye alikuwa amenipigia. Tulikuwa tunaelekezana vitu kama mnavyojua tena familia tu. Basi alinielekeza pale hospitali waliokuwa wamempeleka baba, tena mimi nikamuelekeza Stewart, na alikuwa ananitazama tu kwa huruma sana. Nakumbuka tulifika mpaka hospitali. Kwa nilivyokuwa, nilikuwa nasahau hata kama niko na Stewart. Maana nilikuwa natembea haraka haraka kiasi kwamba yeye ndiye alikuwa ananikimbilia mimi. Dada aliponiona tu tukakumbatiana kwa kulia. Dada akaniambia, mdogo wangu, baba anaumwa. Madaktari wanamshughulikia, hebu tumuombee baba yetu. Unajua nilimtazama dadangu. Nililia huku nikiwa namuuliza dada, baba atapona kweli, atapona? Dada akaniambia, mdogo wangu, hebu jikaze, nafahamu jinsi unavyompenda baba. Ila kulia huo ni uchuro, ili hali mtu anapambania maisha yake. Tena anapambania maisha yake kwa ajili yetu. Tunatakiwa kumtia moyo na sisi tunatakiwa kuweza kuwa majasiri kumwombea. Pale nikawa naitikia tu hivi kwa kichwa. Nikisema kweli dada, ni kweli dada. Lakini hapo mimi nilikuwa nashindwa kusema ule kweli. Stewart aliingia. Kwanza aliponiona analia namna ile, alikuja pale akanikumbatia. Dada alibaki anatutazama tu, hata alienda kukaa pia sehemu ambayo kulikuwa kuna benchi maalum. Benchi la kukalia watu wanaosubiria huduma. Nakumbuka Stewart alivyosema, aliniambia hivi, Toto, nipo hapa pamoja na wewe.
Huwezi kulia na kuumia peke yako. Mimi ni sehemu yako kipenzi. Tumekuwa familia, tumekuwa pamoja. Naomba ujikaze, tulia, na haya kwa pamoja tutaweza kuishughulikia. Tukiwa katika hali hiyo ya kufarijiana, aliingia Martha. Alifika mpaka tulipokuwa tumekumbatiana. Aliniita pale, Wizo, jamani usilie, usilie hivyo. Unapofanya hivyo unazidi kuharibu, baba atakuwa sawa tu. Mimi nilimtazama nikamwambia asante sana dada Martha. Kisha alisalimiana pale na Stewart kama kawaida ya watu wanavyofahamiana, na kisha alienda kumfariji rafiki yake ambaye ndo mimi dada yangu Vanessa. My boss alinifuta pale machozi. Akaniuliza kuhusu baba yangu, utambulisho wake na vitu kama hivyo. Na kisha akanishika tu kwa upendo na kwenda kunikalisha mahali. Akaniambia nisubiri hapa, naenda kuzungumza na dokta. Mimi nilitabasamu kiuchovu na unyonge. Unajua nilikuwa natamani hata sichelewe kurudi, yani nilikuwa nakwenda sichelewe kurudi. Basi nilibaki pale huku dadangu Martha akawa ananiuliza, bro, ameenda wapi tena? Mimi nikasema kwa upole, anarudi sasa hivi. Okay, basi mtaniagia sawa, kwa maana kwamba rafiki yangu alivyonipigia simu, kwa maana kwamba rafiki yangu Vanessa aliponipigia simu alikuwa analia. Ibidi niache kila kitu. Lakini tuko pamoja jamani, Mungu ni mwema na kila kitu kitakuwa sawa. Baba atapona na atarudi kwenye ubora wake, sawa? Nikamwambia amina kipenzi, Mungu atusimamie. Kweli dada Martha aliondoka pale. Mimi na dada yangu Vanessa tukabaki pale tukiwa tunaendelea kutiana moyo na kufarijiana. Tuliongea pale kuhusu matibabu ya baba. Na dadangu aliniambia kwamba kuna pesa ya mtu ameazima kwa ajili ya kuwahi hospitali. Pia dadangu aliniambia, mdogo wangu, hatukupata muda wa kuweza kuzungumza kwa sababu sikuwa nataka kukusumbua kazini. Baba hali yake sio nzuri kwa muda kidogo. Hivyo ile pesa nikawa naitumia kuweza kumnunulia dawa. Ilibaki kidogo ndo nimeongezea na nyingine. Sasa itakuwaje mdogo wangu? Hapo mimi kwanza nilimtazama dada Vanessa nikamwambia, dada, huna haja ya kuelezea kuhusu pesa. Najua ni dadangu, ni wajibu wetu kumlinda baba. Kwanza umefanya vizuri sana dada. Vipi na wewe hilo tumbo lako? Mdogo wangu, tumbo langu nikisema nikuelezee huwezi kunielewa, kwa sababu mimi nina uwezo wa kuvumilia matatizo. Ila mdogo wangu hali sio nzuri. Tumalizane na la baba hili, tumbo pia itabidi tufanye vipimo kama ulivyoweza kushauri. Dada, mimi naogopa. Mimi naogopa kukaa na tatizo kama hivi bila utatuzi. Ni hatari sana dada. Siku hizi magonjwa ni mengi mno, unaweza kujua ni tumbo la kawaida, kumbe hapana. Unaonaje na wewe pia ufanye tu vipimo ili wote wawili mpone kwa pamoja? Hapo dadangu alinitazama na kisha akatabasamu. Machozi alimtoka, alitazama mbele kisha akasema, shemeji yangu ni bonge la bwana. Hapo na mimi nikamtazama sasa my boss, nikatabasamu, machozi alinitoka eti. Alikuwa ni Stewart ambaye ni boss wangu, ndiye aliyekuwa anakuja kutoka kwa daktari. Alipofika alituambia, jamani sasa tafadhalini mnaweza kuacha kulia na mimi nianze kulia sasa au? Mimi na dada tulitazamana na kisha yeye akatabasamu na dada akasema okay, sawa tunanyamaza. Stewart alitabasamu na kisha akasema kwa pole, sasa nimeongea na daktari sasa, baba yupo kwenye chumba ambacho tutamuona muda wote ule tutakaotaka sisi. Lakini pia sasa atabadilishiwa dawa na wala hata msijali kuhusu chochote, mimi niko pamoja na nyinyi. Mkumbuke magonjwa kama sukari na shinikizo la damu yapo kwa wazee wengi, ni swala la umri tu. Hivyo sasa tutambadilisha mtindo wa maisha yake kuanzia kula na matibabu yake, ila inabidi mnipe ruhusa mimi mniachie. Hapo dada alimtazama Stewart, alijikuta anatokwa na machozi akisema, Mungu akubariki sana shemeji, sina hata neno la kusema zaidi ya ubarikiwe. Mdogo wangu asante sana, tungefanya nini peke yetu? Mimi hapo nilimtazama, unajua nilitokwa na machozi nikiuliza Stewart, kwa hiyo babangu anapona si ndio? Hakuna baya litakaloweza kutokea. Toto, hebu ondoa hofu. Mungu atatusaidia. Na nakuahidi baba atapona. Hata hivyo hali ya afya yake sio mbaya sana. Akitumia dawa zake vizuri, akila vizuri na kuzingatia maagizo ya madaktari, anapona kabisa. Wewe niamini mimi. Kiukweli nilifurahi sana. Nikasema mbele ya dadangu tena nikiwa nimemkumbatia. Nakumbuka nilisema huku machozi yakinitoka, nakupenda sana Stewart. Nakupenda. Wewe ni bora sana, nakupenda Stewart. Stewart hakujibu. Alibaki tu akinikumbatia tu.
Hata dada aliliona hilo. Dada akasema, Shem, tunaweza kwenda kwa baba sasa? Ya, bila shaka twendeni. Basi kweli tulianza kutembea kuelekea huko. Tena mimi na yeye tukiwa tumeshikana mikono na dada alikuwa yuko nyuma yetu. Tulifika mpaka chumbani kwa baba, alikuwa ametundikiwa pale mipira mingi sana. Mimi sio mtaalamu wa afya, ila kumuona tu babangu kwenye hali ile yalikuwa ni zaidi ya maumivu. Unajua nilijikuta natamani hata niseme mara mia namna ambavyo nampenda babangu. Babangu ametulea kwa upendo tangu mama alipoweza kutuacha. Ni baba mzuri kwetu. Sikuwa tayari kumuona na yeye anapoteza maisha. Sijui labda kwa sababu mama yetu hayupo, ila sisi tunampenda sana baba yetu. Vile mimi na dada yangu tulisogelea kitanda na kuanza kumuuliza pale baba kama yuko sawa, tena huku machozi akiwa anatutoka. Baba yetu alikuwa anatutazama tu, kwani hakuwa katika ile hali ya hata ya kuongea. Alikuwa yuko vibaya mno. Nilisema kwa upole, baba, nakupenda sana. Nakupenda mno baba. Unanipenda na kunilea katika njia sahihi. Na sasa umelala hapa, zile baraka zako nitazipata wapi sasa? Leo nilikuwa nirudi nyumbani nikusimulie namna kazi ilivyokuwa nzuri. Tumemaliza, si ndio Stewart? Sasa hapo Stewart kwa huruma alitutazama tu. Dada yangu Vanessa naye pia alikuwa akisema yake kwa upande wake. Hakika kumuona tu anayeugua na ni kipenzi cha maisha yako inaumiza sana, isa inauma mno. Ndivyo ilivyokuwa, ninaumia kumuona babangu kitandani hawezi kufanya lolote lile. Labda nikuulize wewe msikilizaji, mara yako ya mwisho kumwambia mama yako au baba yako au dada yako au kaka yako au mlezi wako yote yule ambaye anakulea kwa upendo hata ukawa wewe, mara yako ya mwisho kumwambia neno hili kutoka moyoni, nakupenda, asante, unanilea na kunitunza vizuri, ni lini? Au unafikiri neno hili ni kwa ajili ya mapenzi tu? Hapana. Siku hii nilitambua kwamba hata babangu anastahili kusikia maneno haya mazuri yenye nguvu ili ajue kwamba anatakiwa kuishi kwa ajili yetu. Ninatamani kukuambia acha kila kitu unachokifanya na umwambie mlezi wako neno nakupenda. Uone namna atafurahi na kukupa baraka nyingi sana. Haijalishi magumu unapitia mangapi, walau basi uwe na mtu anasema na kuombea. Nakumbuka sana my boss aliposema kwamba kwa sasa baba hawezi kufanya lolote. Daktari pia alishauri tumwache peke yake, pengine labda turudi baadaye. Mnavyokaa hapa na kulia, mnampa wakati mgumu baba. Mnanielewa? Basi tukawa tu tunatoka pale na machozi maskini. Bosi alinichukua mimi na dada yangu na tulitoka nje. Sasa niwapeleke nyumbani na kisha tutajua nini kifanyike. Mimi hapo nilitikia tu kwa kichwa. Dadangu akasema, Shem, wewe mpeleke mwenzio, mimi nibaki hapa. Linaweza kutokea tatizo na asiwepo mtu wa karibu. Mdogo wangu usiache nguo za kumbadilisha baba. Mimi nikamtazama dada nikasema, dada, umetoka kuniambia unaumwa na sasa hivi tena unataka ubaki. Twende wewe ukapumzike, mimi nitarudi kwa baba. Shemu anaumwa nini tena? Usijali shemeji, kidogo tu tumbo linanisumbua. Mimi nikakazia nikasema sio leo, ni ugonjwa wa muda mrefu sana. Dada tu ni mbishi sana. Hebu sikieni. Ugonjwa ni rahisi sana kuingia mwilini, ila kutoka ni ngumu sana. Tumezoea kuumwa na kunywa dawa bila kupima. Ukiona umefanya hivyo na bado unaumwa, ujue ni tatizo ambalo linahitaji matibabu. Shemeji yangu, na wewe sasa unatakiwa kuweza kupima ili wote tuwe wazima. Sio kitu kizuri kuzoea ugonjwa. Unaweza kukuta ni tatizo linatakiwa kuweza kutibika haraka sana kabla halijaleta madhara. Mimi nilimtazama dada nikasema, dada kweli pima na wewe walau kwanza tujue tatizo, matibabu tutajitibia tu taratibu taratibu. Bosi wangu sasa na huu utambulisho lazima. Nakwambia alimshika pale mkono dadangu akamwambia, usiogope, mimi nitakuwa hapa kumsaidia mdogo wako. Sasa wewe ondoa shaka, naomba twende kwa daktari ukajieleze na kisha ufanywe vipimo. Dada alitutazama pale na kisha akatuuliza, mna uhakika ni salama lakini? Stuart alimtazama na kisha akasema, ndio shemeji yangu ni salama. Basi tuliongozana pale mpaka kwa daktari. Dada alijieleza, akachukuliwa pale vipimo pale hospitalini na sisi tulikaa kwa ajili ya kuweza kusubiria majibu. Ni kweli dadangu alikuwa anaishi na ugonjwa kwa muda wote huo. Alikuwa anafuga ugonjwa ambao ulimgharimu maisha yake. Dadangu alikuwa na kansa ya kizazi ambayo ilikuwa imemharibu vibaya mno. Suluhisho la daktari ilikuwa ni kizazi kiondolewe kwa haraka sana, yani hakuna muda wa kupoteza zaidi ya kufanya hivyo. Tena huku daktari akisema kwamba dadangu aliwezaje kuishi na hali hii muda wote huo. Unataka kujua tulipokeaje hili? Hatukulipokea vizuri hata kidogo. Dadangu alilia sana.
Tena alikuwa anasema sitaki mimi. Nitaishi vipi sasa bila kuwa na kizazi changu? Ina maana mimi sitakuja kuitwa mama maisha yangu yote. Ina maana mimi kuwa mama nisahau. Ndiana mdogo wangu, nataka kuwa na mwanangu, nataka kuja kuitwa mama. Ina maana ndoto zangu mimi za kuja kuwa mama bora zimeisha kweli. Ina maana Mungu wangu, Mungu wangu, nimekosa nini mimi? I said dada yangu alikuwa analia kwa uchungu mno. Stewart ilibidi amkumbatie pale kwa uchungu akimbembeleza ya kwamba shemeji, hebu tulia. Huu sio mwisho wako. Ni vizuri tumewahi kidogo. Ingekuwa na madhara kwako. Sikia shemeji, wewe kuitwa mama sio mwisho. Kuwa mama sio lazima mtoto atoke tumboni mwako. Mtoto yeyote ukimpenda na kumjali unaweza kuwa mama yake. Na kuomba shemeji yangu usikate tamaa. Muhimu sasa ni wewe upone ili ushirikiane na mdogo wako kumtunza baba. Na kuomba sana. Kiukweli dadangu alizidi kulia. Na hata mimi pia roho iliniuma. Kama mnavyojua tunavyopendana na dadangu. Ila bado nilimsihi akubali. Daktari pia aliongea lake na kisha dadangu pia alikubali na aliomba pia apate muda na mimi. Na wote walitoka pale, nikabaki mimi pamoja na dadangu Vanessa. Dadangu Vanessa alinishika mkono wangu na kisha akasema, Ndiana mdogo wangu, nakupenda sana. Ninaumia sana kupokea haya majibu ila nataka kuishi. Mboni za macho yangu bado zinatamani kuweza kukuona wewe na baba yetu. Nataka bado kucheka na kupiga umbea na wewe. Ndiana, lolote likitokea kwenye upasuaji wangu usumie sana na badala yake umtunze baba vizuri sana. Uishi na baba vizuri. Nilitaka nikuambie mwanaume wako ni mzuri sana, ana huruma na ana upendo sana. Ni ngumu sana dunia sasa kumpata mwanaume kama yeye. Muheshimu mdogo wangu, muheshimu huyu mwanaume, umjali na umpende sana. Sitapenda kuona mkigombana. Hapo mimi nilikuwa natoka na machozi, nikamwambia dada, unaongea kama vile mbona unaniaga? Hakuna kibaya dada ambacho kitakwenda kukutokea, utakuwa salama, niahidi utatetea uhai wako. Mdogo wangu nakuahidi. Nisikilize mdogo wangu, nampigia simu shemeji yako ila apokee simu yangu. Nenda kwake mwambie hali yangu, pengine atakuja. Usijali dada, nitafanya hivyo. Jiandae basi, mimi nitakuwa niko nje na kuombea, nitaondoka mpaka utapojisikia nafuu. Nashukuru mdogo wangu, nitakuwa sawa. Nakumbuka nilitoka katika kile chumba, nilikuwa nalia. Hata bosi wangu pia aliponiona alinihurumia sana. Alikuja na kunikumbatia akasema, Toto, unaweza ukaacha kulia tafadhali. Unapolia unaniweka katika wakati mgumu sana. Moyo wangu unavuja damu na jasho. Nakuomba sana kipenzi, nakuomba mno. Ndiana wangu, usilie tafadhali. Hebu acha kulia. Hapo mimi nilimkumbatia nikamwambia, dadangu alikuwa sahihi. Tungeacha kwanza baba apone. Mimi nitawapoteza wote. Sasa vipi kama wote wataniacha? Shh. Unaongea nini Ndiana? Unaongea upumbavu gani tukiwa katika wakati wa majonzi namna hii? Wote wale watapata tiba kipenzi na wote watatakiwa kuweza kupona. Wangebaki bila matibabu ndio ingekuwa hatari zaidi. Dada yangu hatakuwa mama tena, si ndio? Ndiana, yeye atashindwa kubeba watoto, lakini wewe utaleta watoto na utamuita mama. Ndiana, dada yako atakuwa mama kwa namna yoyote ile, ila lazima ataitwa mama. Mungu anapofanya jambo fulani, anakupa na namna ya kuweza kukufanya upate amani juu ya mambo hayo. Sikiliza mpenzi, unanipenda? Hapo nikawa namuitikia tu kwa kichwa, naye akaniambia, sikiliza, kama unanipenda basi unatakiwa uweze kuniamini pia. Dada yako atapona na baba pia atapona. Kwa sasa tunachotakiwa tuondoke hapa ili usishuhudie ya hapa. Tukirudi hapa kila kitu kitakuwa kiko sawa. Ina maana hutaondoka? Nitaondoka Ndiana, ila sio sasa, wala tusiwe na haraka. Hata ikibidi nikae pembeni yako usiku mzima ili wewe uwe sawa, mimi niko tayari. Sasa hapo nikajikuta na tabasamu, machozi akanitoka, nikamkumbatia Stewart. Nikamwambia nakupenda sana. Wewe ni mwanaume wa pekee sana, nakupenda mno Stewart, baki na mimi, nakupenda. Unaweza tena kurudia hayo maneno? Nakupenda sana. Toto, kwani kulia si ni haramu? Sasa hapo nikawa najikuta natamani kucheka ila siwezi, na huzuni mno. Huku nalia, nikamwambia ni haramu bebe wangu, dini hairuhusu. Umeniita bebe? Kipenzi, unaweza kunisindikiza huko kwa mpenzi wa dada? Bila shaka tukirudi hapa mambo safi. Tukiwa tumeshikana mikono kwa pamoja tulitoka mimi na yeye, tena kwa upendo mkubwa vibaya mno. Tukiwa tuko barabarani, kiukweli sikuwa naweza hata kuzungumza.
Sikuwa na utulivu kusema ule kweli. Mara nisali kimoyomoyo, mara nilie, mara nifumbe macho, mara nijikumbatishe. Watu wangu wa muhimu wawili sasa wapo hospitali tena siku moja. Nitafanyaje mimi peke yangu? Mungu wangu. Kiukweli nilikuwa nachanganyikiwa. Bosi wangu alikuwa ananihurumia tu kusema ule kweli. Kuna muda alishika mkono na kuniachia. Kuna muda alikuwa ananitazama kwa huruma, lakini angefanya nini sasa? Hakuwa na la kufanya zaidi tu ya kukubali tu lile ambalo lilikuwa limetokea mbele ya macho yake. Nakumbuka tulifika mpaka anapoishi shemeji. Sasa mpenzi wangu mimi, yani my boss, alishuka kwa gari ila hakusogea. Alikuwa ananitazama tu huku mimi sasa nikiwa naenda kwa huyo shemeji, yani mpenzi wa dadangu Vanessa. Nilishtuka sana baada ya kufika pale mlangoni. Usiku ule nikawa nasikia ndani sauti za vicheko kati ya mwanamke na mwanaume. Nilishika moyo wangu shemeji asiwe na msaliti dadangu Vanessa. Yaani katika ile hali ile ya maumivu, yani asije akafanya hivyo. Niligonga mlango akauliza nani? Kwa kuwa nilitaka atoke, basi sikujibu, nikagonga tena akatoka. Aliponiona alishtuka sana. Kabla sijasema kitu mwanamke pia alitoka pale na upande wa kanga, kwa sababu mwanaume alikuwa na taulo tu. Mimi nikatabasamu, lakini moyoni ni kama vile kisu chenye ncha kali kilikuwa kimepita. Hata bosi wangu kipenzi alikuwa ameliona lile. Alianza pale kusogea, mimi nilifumba macho. Nikawa naona dada yangu anavyopambana hospitali na mwanaume wake yupo huku na mwanamke mwingine, wakati mpaka dakika za mwisho anamwaza. Unajua nilijikuta tunasema so ndio maana upokee simu za dada kwa sababu upo na mgeni. Yule shemeji akatabasamu kwa kuzugazuga. Akasema, Ndiana karibu sana ndani. Nikamwambia sina haja ya karibu yako. Hata kitu nilichotaka kuweza kuja kukuambia naona hapa sio sehemu sahihi. Endelea tu na mgeni wako. Sasa yule dada akaniuliza kwani kuna nini hapa? Nikamwambia tu kwa ukali tena kwa hasira, nikamwambia muulize huyo mwanaume wako ambaye hana hata aibu. Shemeji nilikuwa ni mtu wa maana sana, kumbe ndo wale wale kasoro majina sawa. Ila utamkumbuka sana dadangu, mjinga sana wewe. Sasa mpenzi wangu wa moyo alifika, my boss Stewart. Akasema my sweet person, kuna nini hapa? Hapo kwanza nililia kwa uchungu, nikasema anamsaliti dadangu. Yaani dadangu anampenda sana. Mpaka dakika za mwisho anamuwaza mwanaume ambaye yupo kifuani kwa mwanamke mwingine. Ni tabia gani hii? Yule mwanaume aliingia ndani, akabaki yule dada. Alibaki pale anatutazama tu. Bibi yangu alinikumbatia na kisha akasema, imekuwa vizuri hili limetokea toto, sijui umeelewa? Tumejua mapema kwamba hampendi. Kwa hiyo huyu sio sahihi kwake. Mwanaume anayekupenda hawezi kukusaliti. Mwanaume anayekujali hawezi kufikia hatua ya kuleta mwanamke mwingine ndani anapokuaga na mpenzi wake. Huyu ana adabu wala heshima. Hebu tuondoke hapa. Acha kulia na usimwambie dada mpaka pale atakapokuwa sawa. Nikasema roho inaniuma. Anawezaje kumfanyia hivi dada yangu? Dada yangu anavyompenda namna ile kweli. Hapo my boss akanitazama na kisha akanishika mkono tukaingia ndani ya gari. Akasema, kipenzi, ndiana wangu, mtu akitaka kukuumiza hakuchagulii namna ya kuweza kukuumiza, hasa kwenye masuala mazima ya mapenzi. Hajali kama unampenda wala kumjali, kwa sababu yeye haoni furaha kwako, haoni thamani yako, wala hawezi kukufurahia kabisa. Na ndio maana anakuumiza na hawazi lolote, na baya zaidi anajiona ni mjanja sana. Ndio iko hivyo. Hapo mimi nilimtazama tu nikafuta machozi nikasema, tupite nyumbani sasa tukachukue nguo. Sawa mami wangu. Hapo kivivu nikatabasamu na yeye akatabasamu pia, akasema, kwani toto kuigiza ni haramu? Kuigiza tena? Ndio tuigize kama vile hakuna matatizo. Kivipi? Nimemisi busu kwa kweli. Ina maana huwezi hata kunibusu hata kidogo tu. Stewart, uone kama na matatizo lakini sio mimi toto. Nikiona wewe nakuwa sina akili. Nimemisi sana busu lako. Kwa nini haramu jamani? Kiukweli hapo nikajikuta nacheka kivivu. Na kisha tukaendelea pale na safari hata tukafika nyumbani hata bila kujua kama tumefika. Nilimkaribisha pale nikamwambia karibu sana, hapa ndipo nyumbani kwetu. Mimi, dadangu na babangu ndo hapa ndo kwetu, karibu sana. Basi alitabasamu akasema, wewe huyo. Wakati mdogo eti. Tabasamu vile vile Ndiana. Huyu ni nani? Mimi nikatabasamu nikasema ni mamangu.
Unajua mimi na baba ni sawa kwenye swala zima la kuchagua. She's so beautiful. Nilitabasamu na kuanza kupapasa papasa picha ya mama, nikasema ni mpole na ni mkarimu pia. Mama alikuwa na huruma na ni mcheshi sana. Yeye na baba walikuwa ni marafiki mno. Baada ya mama kuweza kufariki, baba aliteseka sana, ila tupo hapa kumchangamsha. Naomba nisubiri, narudi sio muda. Nilimwacha pale, yeye akiendelea kushangaa shangaa ndani kwetu. Atajua yeye kama alikuwa anashangaa ile TV ya chogo na deki yetu pale ambayo mlango uko wazi muda wote au la. Au kama alikuwa anashangaa kabati la vyombo pale sebuleni ambalo vioo vyake vyote vimetoka, au sabufa yetu ile mchongo, atajua yeye. Sijui bwana. Labda vile viti vyetu vile ambavyo vitambaa vimechakaa vibaya mno, hata godoro lenyewe la ndani linaonekana. Au labda alikuwa anashangaa usafi wa nyumba yetu. Maana kwenye usafi tuko vizuri na wala hatunaga shida ndogo ndogo, tunakula vizuri na tunavaa na kulala safi kabisa. Labda kama alikuwa anashangaa zile stuli zetu zenye miguu mipana, sisi wala hatuna shida, wacha asafishe macho yake atazame. Mimi nikiwa napanga panga baadhi ya nguo, simu yangu iliita. Alikuwa ni Joan yule shoga yangu. Basi nikamsimulia naye alisikitika sana, alinipa pole nyingi sana huku akiwa anasema, sasa kipenzi, naweza kuja hapo hospitali nikupe company maana uko peke yako. Shoga yangu sasa huyu anataka kuja hospitalini, itakuwaje? Na mimi niko na kipenzi changu my boss, akijua kama mimi natoka na boss wangu itakuwaje? Mazito. Bwana, ili uweze kujua nini kitakachofuata, kwamba je, shoga wangu huyu atakuja hospitalini au itakuwa namna gani vipi? Bwana, usikose sehemu ya 4 ya huu mzigo mzuri kweli kweli wa kuitwa My Boss. Mimi naitwa Ankojay, asante kwa time yako. Bwana, nikutakia wakati ule mwema na ileta sehemu ya 4 very soon. Usicheze mbali na Ankojay Simulizi.